Simu, kupokea simu. Tutatumia simu vile na tunavyotumia kama tumetumiwa hela za M-Pesa, unaenda unapokea ama unaenda kutumia mtu wako.
Ukitaka kulipa ushuru, bonyeza *604# au pia unaweza kutumia M-Pesa, paybill number ikiwa 003838 na account number ikiwa nambari ya invoice uliyopewa. Kama ni kulipa kwa benki, tumia benki ya KCB kwa account number 1140749552.
Tukiweka hii mikakati vizuri ipasavyo, tuko na uwezo kama kaunti kukusanya milioni 500. Nataka kuwahimiza wananchi wa Vihiga kwamba njia ambayo unaweza kuwa na uhakika kwamba ile pesa ambayo umelipa kama ushuru inafikia kaunti ni hii mfumo ya kidijitali.
Maafisa wote wa kukusanya ushuru kutoka kwa sub counties wameenda through all the trainings required.
Hapa awali ilikuwa labda lazima tufanye kazi ya mbio ya watchman, pia ya kutaimiana na client hajalipa, ameegeza gari, wakati unafuatana na huyu akienda kufunga mlango, mwingine ndio ule anatoroka. So imekuwa changamoto kidogo, lakini kwa saizi naona itakuwa rahisi.
Huu mfumo umekuja ni mzuri sana kwa wafanyabiashara, wengi wao wameikubali, wachache ni wale ambao tunajaribu kuwaelimiza waone umuhimu wao.
Naambia gavana asante sana kwa kuleta mbinu mpya ya ushuru kuhusu malipo ya simu, at least tutakuwa vizuri.
Na nimeona hiyo system ni mzuri kwa sababu message inakuwa generated upande wake na inakuja kwako. Kazi yako tu ni kuweka ndani PIN number na inakuwa ni rahisi, huwezi ukaconfuse ama utume mahali pengine.
Lipa ushuru, jenga Vihiga.
Lipa ushuru, jenga Vihiga.
Lipa ushuru, jenga Vihiga.
Lipa ushuru, jenga Vihiga.
Cashless ndiyo form. Lipa ushuru, jenga Vihiga. Naam, kumekucha kulichele.
We have started the automation of revenue collection in this county so that we can avoid unnecessary losses due to manual way of doing things.
Ewe mfanyabiashara na mkazi wa kaunti ya Vihiga, umerahisishiwa kulipa ushuru kwa serikali ya kaunti. Kuanzia sasa hutahitajika kulipa ushuru kwa pesa taslimu, yaani cash money, bali utatumia tu njia nyepesi ya simu.
Niweke PIN number.
Simu ndio mtindo wa kisasa. Hata kwa hivi sasa mtu asipokuwa na simu ni kama najisikia ni mgonjwa. Tunataka tutumie hii simu kwa sababu kama tumepewa simu, kila mtu ana simu, anajua namna ya kupiga simu, kupokea simu. Tutatumia simu vile na tunavyotumia kama tumetumiwa hela za M-Pesa, unaenda unapokea ama unaenda kutumia mtu wako.
Ukitaka kulipa ushuru, bonyeza *604# au pia unaweza kutumia M-Pesa, paybill number ikiwa 003838 na account number ikiwa nambari ya invoice uliyopewa. Kama ni kulipa kwa benki, tumia benki ya KCB kwa account number 1140749552.
Tukiweka hii mikakati vizuri ipasavyo, tuko na uwezo kama kaunti kukusanya milioni 500. Nataka kuwahimiza wananchi wa Vihiga kwamba njia ambayo unaweza kuwa na uhakika kwamba
Wimbo utoke kwako. Asante kwa siku hii, naweka hii siku zifanye kazi katika mkutano huu katika njia safi ambayo itakupendeza wewe. Asante kwa yote, nasema haya kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.
Asante, Your Excellency, na wageni wengine tunaweza kaa. Your Excellency the Governor, Dr. Wilber Ottichilo, waziri wetu wa fedha, mawaziri wenzake, our chief officers, all our partners, all our elected leaders from our county assembly, our stakeholders wote pamoja na wafanyakazi wetu wa county. Hamjambo? Hamjambo tena. Your Excellency, leo ni siku kubwa katika kaunti yetu ya Vihiga ili tusherekee siku ambayo we are making another milestone in the development of our county. So just briefly let me introduce the people who are in this meeting. Kuna delegates from all over the county in our 5 sub-counties, and they are led by the able sub-county administrators. So delegates kutoka Emuhaya pamoja na sub-county administrator, tusimame tupungie governor mkono. Emuhaya. Delegates kutoka Emuhaya, tusimame tu tupungie governor mkono tafadhali, ili ajue wote tuko hapa. Delegates from Luanda, asanteni sana, karibu. Sabatia, na sub-county administrator Sabatia, please. Asanteni sana. Hamisi and their sub-county administrator, asanteni sana. Then the host, Vihiga sub-county. Vihiga, tusimame tupungie governor mkono. Asante sana. So bila kupoteza wakati, Your Excellency, ningependa kumwalika waziri wetu wa finance ili atupatie kiini cha siku ya leo. Karibu sana waziri. Tumpigie makofi anapokuja tafadhali.
Thank you. Your Excellency, Governor, honorable members of the Cabinet, honorable members of the County Assembly who are in attendance, all other civil servants from the national government, CBF members, I can see them around, and all other leaders from different sections of our society. For me, it's indeed great pleasure to have this opportunity to address you people, knowing very well that we are here for a purpose. The main reason to why we are here is that we are making another stride in addition to what we have already done. We are taking a dimension that once was tested, it didn't take off nicely, but with the assurance and with the confidence we have now, we are going to make progress. We are here because of one very innovative issue. We are now living, dealing with cash collection manually, and we are going digital. Automation is the word. We are going to now collect our revenue by use of digital method. Na hii kwanza nikisema kidogo kwa Kiswahili, tunavuka kidogo kutoka mahali tumekuwa tukisanya hela zetu kwa Kwa mtindo wa kikawaida tukitumia receipts na kadhalika. Lakini kwa hivi sasa tunavuka hatua nyingine moja, kwamba tunataka tukusanye hela zetu, kodi na zingine zote, tukitumia mtindo wa kisasa ambao tunaita automation au kutumia machine. Ni mtindo ambao ushajaribiwa sehemu zingine ukafanya kazi, kwa hivyo si mtindo geni kabisa, lakini hapa kwetu tulikuwa hatujawahi kuujaribu jinsi tunavyotaka kuweka sasa mashinani. Tayari ushajaribiwa na tunaona matokeo. Kitu tunataka kuhimiza kwa hivi leo ni kwamba tunachukua azimio, tunachukua msimamo na kusema ya kwamba kutoka leo mambo ya kusanya pesa tukitumia makaratasi na nini kando. Ukifanya biashara utakata license yako, ukitaka kupark gari yako utatumia mtindo huo, ukitaka kulipia hata ile ushuru nalipa kila siku hela senti 20 za mama mboga, ni mtindo huo huo, na ni mtindo rahisi sana. Sidhani kama kuna mtu hapa ambaye hajajua namna ya kutumia M-Pesa. Ikiwa unajua kutumia M-Pesa ni mtindo huo huo tu. Kama unajua kupokea hela kwa M-Pesa na kutuma ni hayo. Kwa hivyo tunataka tuseme ya kwamba kutokea siku ya leo, kwa kauli moja, His Excellency anaanzisha huo mtindo. Mimi kama waziri wa fedha nimeufurahia sana kwa sababu tumekuwa tukisanya hela zetu, lakini mara nyingi zinapata njia zingine za kando, hazifiki kwenye treasury vile tunataka, zingine zinapotea. Lakini ukitumia machine hizo hela zitakuja zote kwa pamoja. Na ningependa niambie Wanavihiga na wakazi wote wa hapa Vihiga ya kwamba hatujakuwa tukifanya vizuri tukisanya hela zetu, na zile hela tunapata kutoka kitaifa wanalinganisha na zile hela mnasanya. Ikiwa mnasanya hela nyingi, mtapewa hela nyingi za kufanya maendeleo, na ikiwa hela zenu ni finyu, ni kidogo sana, tena mnafinywa kule, hamwezi pewa hizo hela. Kwa hivyo sisi tukiwa vile tulivyo, sisi ni kaunti ndogo, lakini tuna population kubwa. Tujikakamue, tulipe hela ambazo tunatakiwa tulipe. Ni vibaya sana ukachukua huduma kwenye gari la matatu, unashuka unaenda unasema kondakta hakuniona. La, ni haki yako hata kama kondakta hakufika kwako, fikia yeye umpe, kwa sababu amekupea huduma. Likewise mambo ya ushuru, peana ushuru ule uko umewekwa kikatiba na unatakiwa ulipe, na uachie serikali kupangie mambo mengine. Tuko tayari kama serikali hii kuwahudumia Wanavihiga kwa njia ambayo hawajawahi kuiona mara nyingine. Mlichagua hii serikali kwa misingi ya kwamba ni ya kutenda kazi, na tuko tayari kutenda kazi. Hebu mtupe tu nafasi kidogo na tusanye ushuru vile inatakiwa, mtaona nini kiko kwenye hivi vichwa hivi. Hatujakuja hapa kwa mchezo. Tumekuja kaunti kufanya maendeleo, tuna lengo. Na captain wetu ni mtu anakimbia mbio, kama huna mbio ya kumfuata utabaki nyuma. Na tunapenda hiyo kwa sababu ametuchanua zaidi. Hata mimi kidogo ingawa nalegea, lakini nafuata mbio. Ninafuata mbio kabisa kwa sababu sitaki niachwe nyuma. Tuko tayari kuwafanyia kazi Wanavihiga au wakazi wa Vihiga kwa vile hamjawahi kuona, kwa sababu hiki ni kipindi chake cha lala salama, His Excellency, and we must leave a legacy. We don't believe in failure. Mungu awabariki na tufanye hivyo.
Asante sana, Waziri. You were supposed to do your remarks and introductions, but you went ahead and did your speech. Thank you, thank you. Watu endelea.
So Your Excellency, With your permission, we will have a short interlude of entertainment ambayo nataka ndugu yangu Director of Communication ataendesha hicho kipindi, Bwana Frank Matika.
Asante. Kuna wanafunzi, you have a piece for us? Tulikuwa, Your Excellency, we had organized the choir, but I think they were facing network issues. They didn't make it. So we are improvising. Wanafunzi tulikuwa tumewaalika pia wako na entertainment. Alafu tulikuwa na mama pale nyuma, si ndio? Iko na namba? Mnei na baba? Wamenyamaza. Usijali, tunatuma M-Pesa. Karibu wanafunzi. Mtasonga hapa. Mtasonga hapa.
Ewe mfanyabiashara na mkazi wa kaunti ya Vihiga, umerahisishiwa kulipa ushuru kwa serikali ya kaunti. Kuanzia sasa hutahitajika kulipa ushuru kwa pesa taslimu, yaani cash money, bali utatumia tu njia nyepesi ya simu.
Niweke PIN number.
Simu ndio mtindo wa kisasa. Hata kwa hivi sasa mtu asipokuwa na simu ni kama najisikia ni mgonjwa. Tunataka tutumie hii simu kwa sababu kama tumepewa simu, kila mtu ana simu, anajua namna ya
Shuka, tumesimama kidete, miji yetu ipendeze, miji isiwe ya pekite, hii miji ipendeze, tumesimama kidete, miji yetu ipendeze, isiwe tata vitate, lele mama bembeleze. Sisi ni wachuuzi, twachuuza dogodogo, ni bidhaa ya michuuzi, nguo, ndizi na mihogo, twachuuza waziwazi, tumetoka mashambani, CBD twaingia, Kanjo, wacha kazi iendelee. Bei ni mia, bei ni mia so, bei ni mia, bei ni mia so, wala so walo mia, wala so walo so. Ondokeni hapa hapa, hii ni yangu nafasi, wateja wangu wa hapa, kelele mwawatishia. We buda, Karasinga, situletee mashati, usinione mjinga, naisomea utafiti, ushuru wote twachanga na uchumi ni wetu. Ondokeni kwenye mji, mjini hatuondoki. Kamera, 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 bei ni mia, bei ni mia so, wala so walo mia, chaguo ni lako leo dada. Wase, kanjo, shika mawe, rusha iko. Nilichukua mkopo kuanzisha biashara, Kanjo wameiteka biashara, nitalipaje mkopo? CBD kumenuka, kumechafuka kuchafuka, Gavana Ottichilo atafoka, kazi yake atashika, ukusanyaji ushuru dijitali atazindua, wachuuzi wote tafurahia, pesa zao twapoteza, Kanjo tashirikiana dijitali. Sitachukua hongo tena, ninaapa kwa Manani. Sitatoa hongo tena, ninaapa kwa Manani. Na leseni ninawapa, biashara iendelee. Mwaonaje miji yetu imepamba ikapambika, watu wote dijitali, hapana pambana na Kanjo, wachuuzi tafurahia, kwa pamoja tuwajibike. Mabanati toka Clara tumemaliza.
Shukrani. Ndio yule jamaa pale nyuma ya tent. Atabalance hizo hesabu. Thank you very much. Kidula, tunakukaribisha uje useme jambo. Haya, asante.
Our President of the Republic of Vihiga, CAS, our member of county assemblies, all the protocol observers, good morning. Mbele yenu ni Kidula Andrew kutoka Banja na tayari kuwakalilia shairi lenye mada "Hongera Gavana wetu Ottichilo". Hodi hodi naingia, nipisheni uwanjani, yale nitayowaambia naomba yasikilizeni. Pongezi twakupatia gavana wetu mwendani, Vihiga inapepea, heko Bwana Ottichilo. Vile anavyojituma huyu gavana, sikia, ameboresha huduma, kulipa ushuru na njia ya kidijitali. Kulipa ushuru sasa ni njia mpya kabisa, hakuna fedha kupotea. Ottichilo wewe forever. Endelea kujikaza kututia elimuni, mheshimiwa, usije iza kututoa ujingani, nasi tutakutukuza baadaye maishani. Chanda chema vishwa pete, mkono wangu pokea. Amegawanya mbolea, kilimo kipate kuwa, imenawiri mimea, mazao twajivunia, hakuna kukuchezea, kofia na kuvulia. Vihiga itapepea, heko Bwana Ottichilo. Ottichilo wewe forever, tuko na wewe pamoja, kukutenga hilo never, twaenda moja kwa moja, wewe ni wetu dereva, Vihiga tunakungoja. Vihiga inapepea, heko Bwana Ottichilo. Mnangoja, nimemaliza. Shukran.
Haya, sisi kama protocol observers tumekubali. Chango Kwaya, karibu. Chango Kwaya kujitayarisha, ningeomba mtengeneze ile kitu.
Mgeni wa heshima, baba wa kaunti, mbele yako ni Chango Muungano Kwaya. Tuna wimbo wa kukushukuru na tunakuuliza vile tutafanya. Mengi kutoka kwa wimbo. Kuwa nasi. Napiga simu Vihiga, napiga simu Vihiga, kwa baba gavana Vihiga, kwa baba gavana Vihiga. Oh, baba wa Vihiga, atititi, atititi. Baba wetu gavana Ottichilo, atititi. Napiga simu Vihiga, napiga simu Vihiga, tulipeje kodi Vihiga, tulipeje soko Vihiga, tulipeje license Vihiga. Oh, baba wa Vihiga, atititi, atititi. Baba wetu Wilber Ottichilo, atititi. Baba najibu haraka, baba najibu haraka, wanajibu na mwenzake haraka, anaitwa Deputy Kitezo. Wanajibu na mwenzake haraka, anaitwa Deputy Kitezo. Oh, baba wa Vihiga, atititi, atititi. Baba wetu gavana Ottichilo.
Gavana najibu Vihiga, gavana najibu Vihiga. Kiuza kwa soko Vihiga, lipa na simu digital. Kiweka parking Vihiga, lipa digital Vihiga. Simamisha gari Vihiga, lipa digital Vihiga. Oh, baba wa Vihiga, atititi, atititi. Baba wetu Gavana Ottichilo. Baba najibu Vihiga, kata license Vihiga, lipa na simu Vihiga, fika kwa toli Vihiga, lipa kwa simu digital, marisiti ya kalamu tuache, tupoteze ufisadi Vihiga. Baba nasema Vihiga, oh, baba wa Vihiga, atititi, atititi. Baba wetu Gavana Ottichilo. Baba nikwambie maneno, baba nikwambie maneno. Tuna mama hapa Vihiga, hawana na simu Vihiga. Tuna wababa Vihiga, hawana simu gavana. Watalipaje kodi Vihiga? Watalipaje soko Vihiga? Watalipaje soko Vihiga? Watalipaje soko Vihiga? Oh, baba wajibu, atititi, atititi. Baba wetu Gavana Ottichilo. Mungu mbariki Baba Ottichilo, mtumishi wako, wewe ndiye ulimpa ushindi, yeye mtumishi wako. Baba mbariki Baba Ottichilo, mtumishi wako, wewe ndiye ulimpa ushindi, yeye mtumishi wako. Watu wa Vihiga tupeane heshima, tusikasirishe baba, tusimpe majaribu ya Musa, yeye kiongozi mwema. Watu wa Vihiga tupeane heshima, tusikasirishe baba, tusimpe majaribu ya Musa. Hamisi Vihiga Sabatia Muhaya Luanda, hakuombea sana, maendeleo wanaona na macho, wewe kiongozi mwema. Hamisi Vihiga Sabatia Muhaya Luanda, hakuombea sana, maendeleo wanaona na macho, wewe kiongozi mwema. Asante baba wa kaunti, tuna furaha na wewe. Vihiga wote tulikubali, baba urudi tano tena. Asante baba wa kaunti, tuna furaha na wewe. Vihiga wote tulikubali, baba urudi tano tena. Haleluya. Tunakuanga 32, sababu ya short notice, tumekuja wachache. Asanteni.
Baba wa kaunti anasema, mama anasema uende umsalimie. Message ilifika, hata kama ilikuwa missed call, SMS ilifika. Na mama wamesema hawana simu, so baba azingatie hiyo maneno. Haya, asante, asante, asante. Tutaomba kuweka pause kidogo kwenye matumbuizo na tumkaribishe Chief Officer Accounting, Procurement.
Tukiweka hii mikakati vizuri ipasavyo, tuko na uwezo kama kaunti kukusanya milioni 500. Nataka kuwahimiza wananchi wa Vihiga kwamba njia ambayo unaweza kuwa na uhakika kwamba ile pesa ambayo umelipa kama ushuru inafikia kaunti ni hii mfumo ya kidijitali.
Maafisa wote wa kukusanya ushuru kutoka kwa sub-counties wameenda through all the trainings required.
Chief officers, directors, members of the public and our stakeholders present. My name is CPA James Atemba Khalai. I am the Chief Officer in charge of Accounting, Revenue and Supply Chain Management. Your Excellency, the conversation in our country today, Kenya, is about raising or generation of own source revenue. And the national government is leading from the front in terms of championing For increased taxes and revenue. As a county, our performance of own source revenue has not been so encouraging over the years. We seem to have stagnated at a figure of about 200 million shillings, and a review of the last 5 years' performance points a picture of a struggling county in terms of revenue generation. In the year 2018-2019, Your Excellency, our target for revenue was 153 million Kenya shillings. In that year, luckily enough, we managed to surpass the revenue. We raised 174 million Kenya shillings, surpassing the target by 20 million Kenya shillings. In the year 2019-2020, Your Excellency, the target was 169 million Kenya shillings. We managed to raise 145 million Kenya shillings, falling short by about 23 million Kenya shillings. In the financial year 2020-2021, the target was 216 million Kenya shillings. We managed to realize 165 million Kenya shillings, falling short by about 50 million Kenya shillings. In the financial year 2021-2022, 2020-2021, and 20, that is 2021-2022, Your Excellency, the target was 232 million Kenya shillings. We managed to raise 240 million Kenya shillings, surpassing the target by 8 million Kenya shillings. In the last financial year, Your Excellency, the target was 284 million Kenya shillings. We managed to raise 227 million Kenya shillings, falling short by 56 million Kenya shillings. A review of individual performance of key revenue streams, Your Excellency, suggests that we are currently performing at around 50% or below. But, Your Excellency, we are here today to take a turn in the right direction as far as revenue generation is concerned in our county. In line with our commitment to improve service delivery to the people of Vihiga, we have made a move to embrace revenue automation in terms of automation of own source revenue. The County Government of Vihiga commissioned the automation of own source revenue collection system in the month of June 2023. The county engaged SensePay Networks Limited to undertake revenue automation process through a rigorous procurement process. The vendor embarked on the development of system soon after the award. The new system has undergone sufficient piloting and testing and has met minimum standards of reliability. We are convinced the system is ready for deployment and implementation. We are therefore here today to witness the launch of the own source revenue collection automation system. Your Excellency, various researchers have put our own source revenue potential as a county at a figure of about 500 million Kenya shillings. As a county, we feel the reforms we have enacted in our revenue collection process in the recent 3 months, which include hiring of more revenue collectors, embracing revenue automation, putting our revenue collectors in uniform, put us in the right paths towards realizing our potential in terms of own source revenue. As a department, we have made it clear to our collectors, Your Excellency, that they must focus on meeting their targets as far as own source revenue is concerned. And as a start, Your Excellency, for this financial year 2023-2024, we are expecting at least 400 million Kenya shillings for us to feel the impact of revenue automation. Currently, the county is collecting from about 30 main revenue streams, namely single business permits, bus park toll, parking fees, motorbike stickers, barter market fees, land rates, stall rent, ground stroke site rent, house rent, advertising and branding, building plans approval, building inspection fees, fire inspection fees, hire of machinery, physical planning, livestock cess, veterinary and fisheries, water supply administration fees, streams to put us on in the motorbike sector. They are now paying revenue. Your Excellency, we feel our potential as a county is focusing in terms of raising our revenue. Liquor license fees, Your Excellency, is also an area that we feel more effort needs to be put in terms of upping our revenue potential. Land rates, there is need to fast track a revised valuation roll, Your Excellency, and I'm glad, Your Excellency, honorable members of the County Assembly are here I believe once the document is with them, I'll plead with them to fast track the process so that we can collect land rates that mirror the current economy of the country, because the current rates seem to be on the lower side. Building approval, Your Excellency, we seem also to be performing below par, equally fiscal planning. Fisheries, as a county, Your Excellency, we have sunk in a lot of money in terms of Mwitoko Fish Farm, plus the other investments in fisheries. We feel that is an area that we need to up our game so that we realize our revenue potential. Hospital fees, Your Excellency, we are currently performing at 50 million Kenya shillings, but as a county, we sincerely feel our potential is about 100 million Kenya shillings. Why revenue automation, Your Excellency? With the launch of this revenue automation, Your Excellency, we are hopeful that we shall be able to realize efficiency in collection of revenue by reducing revenue leakages. The launch of this revenue automation, Your Excellency, provides various platforms to the clients to utilize in payment of the revenue to the county. There are close to almost 5 platforms that are going to be demonstrated here today, Your Excellency, to our clients and the people who have been able to make it to this event as the alternative mechanisms to bring money to the county. So as we move forward, Your Excellency, there is absolutely no reason for our collectors to collect revenue in cash. Your Excellency, we feel with this launch, we are going to enhance transparency, and our ultimate goal, Your Excellency, is to have our clients access information on the outstanding revenue from wherever they are operating. We are also aiming, Your Excellency, to enhance the reporting framework to the county to allow monitoring of the revenue collection performance. We are also going, Your Excellency, we are also aiming to achieve more avenues for sensitization of our clients on revenue payment. Your Excellency, we also hope to achieve enhanced supervision of revenue collection activities and processes. And Your Excellency, we also hope that with automation, we shall be able to maintain accurate records in relation to the payments made by our clients with respect to revenue. And with this, we are hopeful that we shall be able to meet, if not surpass, the revenue targets that we set as a county. And finally, Your Excellency, in so doing, we believe we shall be complying with the provisions of the various laws and legislations on revenue collection processes, especially the County Government Act of 2012 and the Public Finance Management Act of 2012 and the regulations thereof, among others. Your Excellency, I wish to laud the county executive for kind, clear in the department of as far as solving the issue of pending bills in our county is concerned. If we can be a situation where we set out to carry out a supplementary budget because of having found ourselves to have raised more money than what we initially budgeted for, so as to allocate the excess funds generated to projects in the county. I wish to urge our people of Vihiga to fully embrace revenue automation as a mode of paying revenue to the county. Paying revenue through the various digital platforms available is a sure way of ensuring the money you are paying reaches the county government. I wish to thank SensePay Networks for the efforts they have put in this exercise this far. As a county, we have lots of expectations from SensePay Network on the journey ahead as far as revenue automation is concerned. The efficiency of the automation process can only get better. This journey that we have unsuccessfully walked before, we cannot afford to slip again. We welcome our stakeholders who are interacting with the system to share their feedback on the system with an aim of having improvements made to make it even much better. Finally, Your Excellency, I wish to advocate for collective responsibility from all stakeholders in advocating for the revenue automation platforms as the official mode of revenue collection in the county. I call upon our revenue collectors to exercise professionalism and high integrity in implementation of this system. The success of the system we are launching today largely depends on our revenue collectors and our clients. I urge you to stand up and be counted on this journey. With all those few remarks, Your Excellency, I wish to say, Lipa ushuru, jenga Vihiga. Thank you very much.
Thank you.
Asante sana Bwana Temba. You have given us feedback and overview of what we are launching today. Now, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Francis Matika, nikiwa mkurugenzi wa mawasiliano. Kuna ile exercise tulikuwa tumeanza mapema before governor afike. Mnaikumbuka? Mnakumbuka ile simu niliwaomba? Mko nayo? Inua simu yako juu tuone. Inua tu, hata wewe waziri inua tu simu. Sitakuomba unitumie pesa.
Lipo kama alipo laja. Sasa hivi wafanyabiashara na wakazi wa Vihiga watalipa ushuru kwa njia ya simu, bali si pesa taslimu. Gavana wa Vihiga Daktari Wilber Ottichilo aliwaahidi wana Vihiga kwamba atatekeleza mfumo wa kulipa ushuru kwa njia ya simu na sasa ametekeleza.
We have started the automation of revenue collection in this county so that we can avoid unnecessary losses due to manual way of doing things.
Kupitia kwa idara ya fedha, serikali ya kaunti imejizatiti kuona kwamba tali.
Tukiweka hii mikakati kwamba njia ambayo unaweza kuwa na uhakika kwamba ile pesa ambayo umelipa kama ushuru inafikia kaunti ni hii mfumo ya kidijitali.
Kitambo umekuwa na mianya aina mbalimbali, kwa sababu kwa mfano ungepata ya kwamba yule anayekusanya kodi anasikizana na mwenye kutoa kodi, anatoa kodi ndogo, na ile kodi inayotolewa sio ile yenye kwenye sheria, na huyo anaweka kwa mfuko. Hiyo imepotea. Mwingine anasanya hiyo kodi na hapeani risiti kwa yule, anamwambia wewe rafiki yangu, wewe ufanya biashara, kuna mtu atakuja kukushughulikia hapa mambo mengine, mimi niko in charge.
Moja, itaongeza mapato yetu. Itatoka pale ilikuwa chini iongeze, kwa sababu mengi ya hiyo mapato yenye tutakuwa tunapata itaenda direct kwa akaunti ya serikali ya Vihiga County.
Na kila wiki, kila mwezi tumeweka kiwango ambacho tunatarajia kupokea kila mwezi.
Serikali ya kaunti ya Vihiga hukusanya ushuru wake kutoka kwa wateja mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara, bodaboda, daladala au ukipenda matatu na waegeshaji magari miongoni mwa wengineo. Ukitaka kulipa ushuru, bonyeza *604# au pia unaweza kutumia M-Pesa, paybill number ikiwa 003838 na account number ikiwa nambari ya invoice uliyopewa.
Na saa hizi tuko katika mwezi wa 4 katika hiyo hali ya automation. Na Tuko katika 80% in automating all the revenue streams. Stream zote za revenue zimekuwa automated.
Kama ni kulipa kwa benki, tumia benki ya KCB kwa account number 1140749552.
Na unaweza ukatuambia kwa miaka miwili mitatu iliyopita tumekuwa tukifanya vipi katika masuala ya ukusanyaji ushuru?
Miaka 2 iliyopita tumeona ushuru yetu ukikua, kwa sababu ukiangalia mwaka wa 2022 na 21, 2021 2022 financial year, tulikuwa tumeset target ya milioni 232 kama makadirio yetu ya kukusanya ushuru huo mwaka, na sisi kama county tuliweza kukusanya milioni 240, kumaanisha tulikusanya milioni 8 zaidi ya ile tulikusudia kukusanya. Huu mwaka wa 2022 na 23, 22 23, tulikuwa tumeset target ya milioni 284, lakini huo mwaka tumekuwa na changamoto hapa na pale, tulikusanya milioni 228. Hii inamaanisha hatuku meet target ambayo tuliset, na ndio maana tunaweka sasa hizi mikakati kuhakikisha ya kwamba hii target ambayo tumeweka hii mwaka 22, 23, 24, hii target ya milioni 300, lazima tutumie mikakati kama hii kuhakikisha county tunapata hiyo pesa.
Simu ndio mtindo wa kisasa. Hata kwa hivi sasa mtu asipokuwa na simu ni kama najisikia ni mgonjwa. Tunataka tutumie hii simu kwa sababu kama tumepewa simu, kila mtu ana simu, anajua namna ya kupiga simu, kupokea simu. Tutatumia simu vile na tunavyotumia kama tumetumiwa hela za M-Pesa, unaenda unapokea ama unaenda kutumia mtu wako.
Wengi wa wanavihiga tuliosema nao wamekubali na kukumbatia mfumo huu mpya wa ulipaji ushuru, na kulingana nao wako tayari kushirikiana na serikali ya kaunti ya Vihiga ili kuboresha mapato yake.
Naambia gavana asante sana kwa kuleta mbinu mpya ya ushuru kuhusu malipo ya simu, at least tutakuwa vizuri.
Na nimeona hiyo system ni mzuri kwa sababu message inakuwa generated upande wake na inakuja kwako. Kazi yako tu ni kuweka ndani PIN number na inakuwa ni rahisi, huwezi ukaconfuse ama utume mahali pengine.
Serikali ya kaunti imehusisha washikadau mbalimbali katika utekelezaji wa mbinu hii mpya ya ulipaji ushuru, wakiwemo bodaboda ambao mchango wao katika ulipaji ushuru kwa kaunti ni mkubwa.
Majukumu ambayo tumepewa na county government ni kuongea na wenzetu na kuwaelimisha, kuwajulisha jinsi ambavyo kulipa ushuru na umuhimu wake wa kulipa ushuru. Yeah.
Na leo hii wametumia mbinu gani kulipa?
Mbinu tunatumia kulipa, tunatumia M-Pesa, tunapata client, tunamwelezea, anaweka pesa kwa simu, alafu analipa pesa direct.
Maafisa wote wa kukusanya ushuru katika kaunti wamepitia mafunzo ya namna ya kutumia mfumo huu mpya na sasa hivi wako ima faima kutekeleza majukumu yao.
Be going to people's offices. You'll be going to meet people even in the market or in their business premises. It's good when you reach there, you greet the person. Usiende tu na vita, eh?
Maafisa wote wa kukusanya ushuru kutoka kwa sub counties wameenda through all the trainings required.
Hapa awali ilikuwa labda lazima tufanye kazi ya mbio ya watchman pia ya kutaimiana na client hajalipa, ameegeza gari, wakati unafuatana na huyu akienda kufunga mlango mwingine ndio ule anatoroka. So imekuwa changamoto kidogo, lakini kwa saizi naona itakuwa rahisi.
Huu mfumo umekuja ni mzuri sana kwa wafanyabiashara, wengi wao wameikubali, wachache ni wale ambao tunajaribu kuwaelimiza waone umuhimu wao.
Mfumo huu utaboresha hali ya Vihiga ikizingatiwa kwamba ushuru huchangia pakubwa katika maendeleo. Idara ya fedha vilevile hutekeleza majukumu mbalimbali likiwemo lile la kuandaa mipangilio ya maendeleo ya idara za kaunti, yaani County Integrated Development Plan, kwa ufupi CIDP. Fauka ya hayo, idara ya fedha huhakikisha kwamba malipo ya miradi mbalimbali yamefanyika katika idara zote. Mfumo huu wa ulipaji ushuru ni bambam, bora na bomba. Umewarahisishia wanavihiga kulipa ushuru na sasa wametoka analog wakaingia digital. Hauna ngolongolo wala longolongo. Cashless ndiyo form. Lipa ushuru, Jenga Vihiga. Lisemwalo lipo kama halipo laja. Sasa hivi wafanyabiashara na wakazi wa Vihiga watalipa ushuru kwa njia ya simu, bali si pesa taslimu. Gavana wa Vihiga Daktari Wilber Ottichilo aliwaahidi wana Vihiga kwamba atatekeleza mfumo wa kulipa ushuru kwa njia ya simu na sasa ametekeleza.
We have started the auto.
Kupitia kwa idara ya fedha, serikali ya kaunti imejizatiti kuna
Kwa mfano ungepata ya kwamba yule anayekusanya kodi anasikizana na mwenye kutoa kodi.
We have the revenue officers also issuing permits or transacting for businesses that are for the licenses for single business permits, for property rates, for advertisements, for stall payments, for public health, for veterinary services, for liquor license, for fire license. Those are licenses that must be produced in the offices, which the customer must go to the office and be able all their information captured, and then they can be able to transact. Maybe you can show a view of the system. Brian. So I'm sorry it's a bit small because of that. So as you can see, this is our automated revenue system. And you can see we have reports of collections on a daily basis, on a monthly basis, on a weekly basis, on a yearly basis, and we can show trends of collections. So I'll just be able to show you what I meant by in the offices, you go there as a customer, and if you want a business permit, a liquor license, a fire license, if you want an advertisement license, they will transact using this system. And the system will be able to give you an invoice that looks like, please show the invoice. So from now henceforth, all citizens should know that this is how an invoice from the automated revenue system looks like. It has all the information, it has the logos and everything, and below it, as you can see, we've given you the two payment options. One is the bank, which is what has been displayed here, the account number. The other option is the pay bill, which you input the pay bill number and then you input the invoice number. One thing I have to insist is we have integrated with KCB, so every deposit of every payment that has been made to go to KCB, we can verify that deposit slip, we can verify that receipt from the agent, we can verify that M-Pesa transaction that you've sent to KCB. So at no point in time can somebody go and fake that they are paid money in the bank. Right now, that has been eliminated completely. So as you can see, once you have the invoice, then there is security features like the QR code. You can see the person who has transacted, and you can genuinely verify that this is a county transaction.
Next is once you paid, then you can get your receipt. Please show the receipt. So that is the receipt that will be issued to the customer and with all the details of what they have paid for. All these are system generated and there is no manual transaction there. And then after the receipt, now you get to get your permit. For example, a single business permit will look something like this. Not will look, actually it is like this currently. So it is a system-generated permit, again with all the details of the business and with all the security features that we can verify every transaction that you make, or we can verify whether that transaction is valid and is in the system completely. Okay? So now we can go to the POS or
You will come back for the POS.
Okay.
Kwa sababu we are going to be letting the cat out of the bag.
Okay.
It's too soon.
And the USSD?
USSD we can show.
Okay.
Now we can go to the, remember my phone number, *604, twende hapo.
Yes, now for all the services that you want to pay at the convenience of your home or at the convenience of your office or wherever you are. For those people who go pay parking and they say, "I didn't see a revenue or a Kanjo guy," or that person who is in the market and says, "I didn't find anybody there." Right now, you have a short code, *604#, where you can pay for all the services within the comfort of your couch or wherever that you are.
Let's just try doing that. Toa simu yako sasa. I want you to save my number now. Niko serious. Stars
*604#.
04#. Inakwambia nini? Imeconfirm Francis Mati kama County Government of Vihiga.
So after that,
04#.
You don't need to register for now. You can just choose the second menu.
Imekuja. Angalia, *604#. Oh, it's on Safaricom, sorry. Kama unaweka kwa Airtel itakusumbua kidogo. Safaricom. Kwa Safaricom? Unajua ndio ile pia tunafanya kwa screen. Hata mheshimiwa amefanya hapa iko.
So as you can see,
Available. Ama inataka airtime?
Lazima kuwe na airtime.
Oh. Sasa si unaona?
Lazima kuwe na airtime ili uweze kutransfer.
Tufulizia. Haya, inasema lazima ukuwe na airtime. But ukifinya itakuletea hiyo menu. Unaona kwa screen hiyo menu?
Mnaona kwa screen? So for once you dial the USSD code and then you are told to select the menu, maybe you can start with street parking.
Twende hapo kwa gari.
Yes.
Tutaomba ile gari ya deputy governor inakuwa KC what? Hamjui gari ya deputy governor? Haya, tupe yako. KA what? Haya, weka hapo gari KAW 484B. Kwa wale ambao wako na magari.
Then you will be prompted to choose a sub-county. Once you choose the sub-county that you are in, proceed.
Tumechagua Vihiga.
We've chosen Vihiga. Then you choose the service that you want to pay for. So for today, we can pay for saloon car.
Tunafuatana na hiyo maneno?
Then you are prompted to enter the registration number. And then you'll be told to pay the parking fee, which has already been entered into the system. So the revenue collector cannot determine how much for you to pay. It's already put into the system. Once you choose the amount or the confirmation to pay, Then your request was successful. Then you continue with payment. Enter your PIN and the transaction will be complete and you'll get a message confirmation of that payment of that parking. So as you can see, this is just an example. We have enabled all services for clients to pay at the comfort of their home. Okay?
Just a moment.
Okay.
Wakati una dial *604 kwa mara ya kwanza, inakuletea options mbili. Itakwambia create account. Si uliona kitu kama hiyo? Do not create an account. Kuna option ya pili hapo, 00. Ukifinya 00,
00, yes, to the main.
Ina skip hiyo process ya kuweka account.
Yes.
Sawa?
Yes.
And then utafuata huo mfululizo wote mpaka mwisho, alafu itakuletea hiyo message ya kuweka PIN ya M-Pesa. Unalipa hiyo pesa inafaa ulipe, unapata message yako ya M-Pesa. Yule pia mwenye alikuwa anafuatilia na huyo clerk wetu pia anapata message pande yake, kila mtu ako safe. Si ndio? Na hiyo pesa inaenda direct kwa serikali, haiendi kwa mkono ya mtu mwingine. Sawa sawa.
Hiyo ndio kitu kingine nilikuwa nataka clarify. Pesa yote ya county tu inapitia system yetu, inaenda straight kwa bank account. Hakuna mahali sisi tuna intercept or in any way. The money is collected, goes to Safaricom, from Safaricom to KCB account. We are just a platform.
Sawa sawa. Mumepata sense kidogo kutoka kwa SensePay. SensePay wanasema una make sense.
Thank you.
Sawa sawa. Thank you.
So
he's not done. He will be back now for the live demonstration of the POS machine.
Yes.
Hii ametuonesha tu USSD, si ndio?
Yeah.
Alafu tunatumai ile kulipa na M-Pesa na paybill hiyo tunajua. Si ndio? Si hiyo tunaelewa? Ama hiyo pia tufanye live? Hiyo tunaelewa. Asante sana, asante sana.
Sawa.
Yes, unless uko na jambo lingine.
Sina jambo.
Asante. We will invite you back.
Okay.
Before His Excellency launches now the system, we will do now a live demonstration of the POS machine so that even our people get a feel.
Thank you very much. Thank you.
Thank you. Thank you very much. Hey, tunaendelea vizuri? Tunaendelea vizuri? Nitaomba wale ambao walikuwa wamechukua zile soda zetu warudishe. Ninaona mama hapa anaonekana kama blood sugar level inashuka. So yule ambaye alikuwa na zile soda, kama unanisikia, cheza kama wewe, watu wakunywe maji tukiendelea. We are almost done. Tumefika katikati. Tuko sawa? Naomba usalimie mwenzako tafadhali. Naomba tu usalimie mwenzako, ambie asante kwa kuja kulipa ushuru. Asante kufika hapa kwa ajili ya kulipa ushuru. Alafu mwambie lipa ushuru, jenga Vihiga. Ambia yeye. Na waheshimiwa hawasalimianangi. Wanatumiana tu M-Pesa hapa. Thank you, thank you very much. Now, this system is not that we are launching it today ndio inaanza kutumika leo. Si ndio, Bwana CEO na Waziri? Hii system imekuwa ikitumika for the last 2 weeks. Yeah? Tulitaka pia itumike ndio tusije hapa pia tukaleta hapa governor launch kitu ambayo haifanyi. So while we are seated here from the county government side, we are confident that it's working. Si ndio? Na kuna wale wenyeji wa Vihiga na wale ambao wamekuwa wakifanya biashara Vihiga ambao already msha interact na hii system. So hiki kipindi kinachofuata tunataka kuwakaribisha wachache kati ya hawa waseme experience yao na hii system iko wapi. Tushapata feedback moja ya yule mama aliyesema kuwa simu ni challenge. Hiyo ni moja tumeweka. Na tuko pale na mkurugenzi wetu wa mambo ya ushuru, atachukua hizi comments alafu atapea governor baadaye. So, nataka kumkaribisha Angeline Obalo kutoka Mbale Market. Yeye anasema yeye ndio mama mboga. Akitueleza, atakuwa anatuambia kama hii kitu tuachane nayo ama tuendelee, iko sawa. Karibu Angeline. Angeline akija, nitaomba market representative wa Luanda Donald Esai ajitayarishe. Atafuatwa na Mamadi akiwakilisha Serem, Odhiambo akiwakilisha Mbale, and then Laban atamfuata akiwakilisha Busiratsi. Tutaomba Chairman wa Vihiga Bodaboda, Bwana Franklin Muchile, pia jitayarishe, utatuambia jambo. Hao bodaboda wamekubali haya maneno ama mambo ni tofauti? And then watafuatwa na Walter Ijami akiwakilisha wanabiashara wa matatu. Karibu, karibu Angela.
Your Excellency the Governor, Deputy Governor, wageni wote ambao wamealikwa mahali hapa kwa sababu ya event ya leo. Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Wafanyabiashara oye! Mimi nashukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Niko na furaha sana kwa event ya siku ya leo kama mfanyabiashara mama mboga ambaye anauza kila siku Vihiga County. Sisi kama wafanyabiashara tuko na furaha sana kwa sababu ya event ya leo, maana ushuru wetu unapoenda kupitia simu kutakuwa na efficiency. Jambo la pili, pia tuna furaha kwa sababu unaweza kutuma tu pesa ukiwa kwa biashara zako. Na kwa hivyo ninawahimiza wafanyabiashara wenzangu, tuweke bidii kabisa, tu embrace mfumo huu ambao tutatumia kutuma fedha zetu kama ushuru katika mtandao ili ziweze kuenda kwa hazina yetu, kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Ninashukuru pia our governor kwa mfumo huu, kwa sababu pesa sasa zitakuwa zinaingia kwa hazina ipasavyo. Maana kama kulikuwa na loopholes hapa na pale katika kusanya ushuru manually, ninaona sasa hiyo itakuwa imekoma. Na kwa hivyo fedha zetu zitakuwa zinaingia mahali pazuri. Si ni kweli, wafanyabiashara? Kwa hivyo ningependa kurequest tu wale ambao hawana simu wanaweza tumia njia gani? We are willing to pay the tax. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Asante, Angeline. Angeline, ni kumaanisha hauna shida na hii system, si ndio? Karibu. Odhiambo, karibia.
Your Excellency, and all protocol observed, plus Vihiga stakeholders, hamjambo. Kwa majina wananiita Donald Isai kutoka soko ya Luanda. Sitasema kulingana vile wewe amesema sana, takuwa mfupi. Kitu cha kwanza, hii system naipongeza. First thing. Pili, inafaa watu wetu wa soko waweze kupewa civic education, kwa maana kuna baadhi ya wengine hawajashika rhythm nzuri sawasawa. Kwa hivyo ni juhudi za county na clerk wale mmefundisha waweze kuapproach hawa wafanyabiashara, waelimishe, tutoe pesa kwa system hii ambayo imekuja mgeni. Hiyo inamaanisha kwamba pesa haitakuwa inavuja ikipotea ovyo ovyo. Tatu ni hili. Inatakikana kama hii system itatumika, itumike the whole county kwa njia inafaa, kwa maana we have five sub-counties in Vihiga County ambayo inatoa ushuru kwa kusaidia kaunti yetu ya Vihiga. Tunataka kila soko kama Sunday itakuwa inatoa, itoe flat rate yote, kwa maana tunapata soko zingine zinatoa Sundays na public holidays na zingine hazitoi. Tunataka uzuri ikuze kaunti yetu. Kwa hivyo kama iko hivyo, tutakuwa vizuri sawa sawa. Lastly, tunatoa ushuru kwa ajili ya kufanya maendeleo ya Vihiga County iwe sawa sawa. Kwa hivyo inataka ikiwezekana, vile tutahimiza watu wetu waweze kutoa ushuru, na hii ushuru tena county, baba wetu governor na CC CEC, ufikirie jinsi ya kufadhili wafanyabiashara ndio waweze kutoa ushuru sawa sawa, si ndivyo? Kwa hivyo, kwa saa hii ni asanti kwa kuja kulaunch kirasmi. Awali ilikuwa imetokea kidharura na ilileta changamoto kwa wafanyabiashara zaidi, walikuwa ambushed. So better to carry on with this system to change this county to digital system. Thank you. Majina yangu Donald Isai.
Asante sana. Nina swali hapa kwa CSP. Wakati utarudi, na swali naambiwa nikupe. Nikiwa na Fuliza itakuwaje? Sawa? CSP, ukirudi ujibu hiyo swali.
Hamjambo wote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama hapa nikinyenyekea kwa sababu nimechukua fursa hii kwa sababu ya mwenyekiti ambaye niko naye ameniambia kwamba niseme ambalo ninataka niseme kuhusiana na serikali ya His Excellency Governor Ottichilo. So mimi upande wangu ninaitwa Nicholas Odhiambo, nikiwa organizing secretary wa mji wa Mbale. Administrative ya Governor Ottichilo nilifanya kazi mpaka nikachaguliwa kukuja katika hili kiti ambaye niko. Sijakuja hapa kwa kupendelea, ilhali imekuja kwa sababu ya uongozi ambaye ni mzuri ya His Excellency Governor Ottichilo. Kwa hivyo Governor, mimi ninapatia we heko kwa sababu sijawahi kuona administrative ambaye iko ambaye jinsi tuko hivi. Kwa hivyo hili ambaye inaimplementiwa hapa, tutaenda hata kuimplement kwa biashara zetu, manyumba zetu, hata pahali ambapo tunaifanyia kazi, na itakuwa na manufaa kabisa kabisa. Excellency, mimi ninakuomba kupitia kwa wafanyabiashara ya kwamba uko na very able people, wafanyikazi ambayo uliwachagua. Sijui nani alikupatia mawaidha ya kuchagua Bwana Amwai kama waziri wa finance, Bwana Atemba pale, ukimwangalia tumefanya na wao kazi. Atemba huyu anadeliver kwa sababu ameingia ndani ya wafanyabiashara na anajua shida zenye wafanyabiashara ziko naye, na ndio sababu hii mji inaonekana vile iko hivi. Kwa hivyo mimi ninakuomba, naomba wafanyabiashara ya kwamba walipe ushuru kupitia njia za simu. Na sababu ninasema hivyo, wakilipa simu, pesa kupitia kwa njia ya simu, na nyinyi pia kama wafanyikazi wa serikali wa kaunti wa Vihiga, muweke ile kitu chenye inaitwa Rapid Result Initiative. Wachilia watu wa kufuatilia hilo risiti one by one, one by one, tutakuwa na results ambaye itafaa. Ninasema hivi, Governor, sababu niseme hivi, iko wakati ingine tulikuwa tunazindua ile maneno ya barabara ya Rapid Result Initiative. Tulipata kama kuna wale watu ambaye, sisemi ya kwamba mheshimiwa wa hapa saa hizi, wale wa kitambo, unapata kama mtu ameweka risiti yake kando huko, pesa inalipwa kwa ghorofa hapa, inaingia kwa mfuko ya mtu. Na gavana, najua gavana amejanjaruka na ni mtu ambaye tunakuombea mengi. Ukitoka hapa tunajua kwamba utaenda step zingine ambayo tunataka. Hatutaki upumzike, hii akili tunataka iendelee mpaka national government. Kwa hivyo mimi upande wetu wa Mbale tutalipa ushuru, na ninasikia ya kwamba watu wanasema Mbale hawalipi ushuru. Mbale tutalipa ushuru na tutashindana hata na soko ya Luanda ambayo wanalipa ushuru kwa njia inayofaa. Na tumekubali ya kwamba tutashikamana na tujue ya kwamba tumelipa ushuru kwa njia inayofaa. Kwa hivyo, His Excellency Governor, ukumbuke Mbale isifanane jinsi ambayo iko. Iko mwanya zingine ambayo inatakana iwekwe lami.
Asante sana.
Asante sana. Mungu awabariki. Mimi ni Nicholas Odhiambo.
Asante. Tafadhali, kama Nicholas amesema usirudie. Nicholas ameongea sana, lakini ulipe ushuru, tumekubaliana, si ndio Nicholas? Asante. Bwana, karibu.
Your Excellency, mawaziri, viongozi wote ambao wamefika hapa, wafanyabiashara, hamjambo. Sitaongea kwa urefu sana. Wenye walikuwa wanafuatilia waziri akiongea, nafikiri Ameongea mambo mengi na ameongea yote. Kile nitaongezea ni kwamba kwanza ni kushukuru gavana wetu kwa kuintroduce huu mtindo wa revenue collection. Na nikirudia tu kidogo upande wa revenue, sheria zetu za revenue muzikaze kidogo. Mkikaza hizo sheria, najua binadamu, sisi ni binadamu tu, lakini mkikaza hizo sheria kidogo, tutapata revenue ya kurun hii kaunti yetu. Hiyo Revenue Act, nakumbuka Your Excellency, hawa viongozi wa soko wanajitolea tu kusaidia kuleta utulivu kwa soko na kusaidia wafanyibiashara kuhakikisha ya kwamba tuko pamoja kwa kulipa ushuru. Lakini in future, najua sheria hairuhusu wapatiwe allowance, lakini in future mujaribu muone kama hata even just a token, so that unaweza kuwa kiongozi for many years, over 10 years, lakini unaitwa tu kiongozi wa soko, lakini hakuna ndururu unapata. That is just my request. Najua sheria hairuhusu, lakini it's my request. Hata mkipitisha kwa county assembly, at least a certain percent iwe ikibaki kwa soko, kurun affairs za soko, at least tukikaa saa ingine tunafurahia. I think that is my request.
Ujumbe umefika. Asante sana baba.
Alafu nikimalizia, loopholes kwa collection of revenue. Tusipoziba loopholes, tutakuwa tunafanya kazi bure. Hata mashini ikija, for example, if I can demonstrate, gari imekuja na collect revenue. Si nitasimama tu hapo alafu naambia gari iende, napewa something small alafu inaenda. So the best way, tuwe na inspection thoroughly so that tuwe na revenue iwe collected kwa njia nzuri. Manake ukienda kwa developed countries, hii msaada unasikia tuende kwa msaada, hiyo ni revenue ya nchi zingine. So tusipokaza revenue collection, tutakuwa tunafanya kazi bure. Sitaki nipoteze wakati mwingi. Nishukuru tu Your Excellency, viongozi ambao wamekuja na wafanyibiashara, na tukitoka hapa wenye tumetoka Emuhaya na other areas, tuwe ambassadors, tuende tuambie wafanyibiashara ya kwamba ni yafaa to collect revenue ndio county yetu iendelee.
Asante.
Kwa jina naitwa Laban Mengo, nikiwa chairman wa Ebisiratsi Market stroke Esibuye Market. Asante.
Orio muno. Thank you very much. Tufungiwe hapo na chairman Chavakali, Elphas Amugune. Karibu. Samahani. Wewe ndio Elphas?
Rais wetu wa Vihiga, Bwana Boniface Ottichilo, na wakaaji wa Vihiga wote na mawaziri, hamjambo? Hamjambo tena. Gavana, nimekuona umejaa kwa kiti na nimesema asante. Nilisema Seremi ujaa kwa kiti na nimekupima, nimeona unakula vizuri, umejaa kwa kiti. Watu ya Mbale wanakungoja vizuri. Langu, mzee gavana, siwezi kusema hujampa mimi maendeleo Seremi. Nimemaliza karibu miaka 35 sikuona maendeleo, lakini umemaliza miaka 6, maendeleo iko Seremi. Na ninasema sijui nikuongeze miaka ingine 10 ndio unipe ghorofa Seremi.
Mzee, watakusikia. Sema pole pole.
Wacha wanisikie. Sande. Kama na kitu yangu ya kwanza mzee, ninaomba mbele yako. Umejenga kichinjio elfu karibu 80 iko Seremi. Ndio mimi nafanyia kazi ndani. Mzee wetu gavana, umeleta taa Seremi. Wamama wanatoka huko saa 3 ya usiku. Ile kitu tunayo tu ni maneno inaanza kuingia huko kidogo kidogo ya majambazi, lakini ulikuwa umempa sisi maendeleo.
Asante.
Mzee, Ninakuomba. Saa hii maji tunanunua Seremi shilingi 20. Na kwa kichinjio tunachinja ng'ombe kama 10 ama 15. Na inatakikana kila ng'ombe iwe na maji mitungi mitano. Na mitungi mitano hii ni shilingi ngapi kwa ng'ombe 15?
Hesabu tumepiga, tumeona ni mingi.
Basi, Ninakuomba.
asante. Haya.
Ninakuomba.
Amesikia.
Maji.
Waziri wa kilimo amesikia.
Maji.
Na waziri wa maji amesikia.
Musakhulu.
Asante.
Icho mbuli wanzie khunia. Icho Stanley Godia alinijengea choo mwaka wa 63.
Ni sawa.
Na nina wajumbe huko wamejaa sana, hata choo peke yake wewe kuja kwa, siwezi ongea.
Haya, asante. Na hukutuambia jina, mzee?
Mimi ni James Mamati, chairman Seremi Market.
Asante sana. Haya.
Basi.
Elifas, uta keep it short.
Sawa. Watu wameongea maneno mengi, sioni ya kuongezea. Mimi yangu tu itakuwa hawa mama wetu wa biashara generally. Nimesikia wakiita wakisema tuingie kwa simu, tuingize ile namba *604, lakini mimi hash. Wakauliza wamama, wamama wengi wamesema hawana credit. Nilikuwa nataka tu ikuwe hivi, Bwana Gavana, tunataka ile kiti ya empowerment, ile tunaweza toa kitu kidogo huko, hawa mama wanatumia na biashara inaenda juu na wanatoa ushuru. Hiyo itakuwa kitu muhimu. Wakiwa empowered, watatoa ushuru na sehemu zetu zitajengwa vizuri. Kumalizia tu, nimsifu gavana, venye mwenzangu amesema maneno ya taa kule Chavakali ametuwekea cabros, nataka ziendelee. Kuna Marigiti, soko yenye inatupatia ushuru kwa wingi sana. Naomba hiyo soko ya Marigiti tutoe ushuru, tujengewe, iwe soko yetu nzuri ile tunaweza tumia. Lakini mimi nakuunga mkono gavana, uendelee. Najua ukitoka hapo katiba hairuhusu kwenda mara tatu, lakini mimi naona kuna uminista hapo hapo mbele. Asante sana.
Tu nyuma ya tenti maneno. Unaleta mbele ya watu, italeta maneno. Asante sana. Walter Jami akiwakilisha wanabiashara wa matatu, afuatwe na chairman wa Vihiga Bodaboda Sacco, Bwana Franklin Muchile. Tafadhali, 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 tuwe na heshima kidogo. Kila ambacho unapewa kitakufikia. Tumepiga namba ya kila mtu, tulia tu. Sawa? Tulia, itakufikia. Haya.
Mheshimiwa Gavana, all protocols observed. Namsalimu, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi sina mambo mingi. Sisi kama sekta ya matatu tumefurahia. Hii mambo ya kidijitali ni mzuri, sababu tunaona kaunti zingine tena zimefanya hivyo na wanaendelea vizuri. For the last few days, sisi kama sekta ya matatu.
Tafadhali, nitaomba tafadhali tufuatilie haya mambo ambayo tunafanya hapa mbele. Tafadhali.
Nimeweza kupata malalamishi kidogo kwa conductors wetu, wanasema wakifika kwa toll, hiyo mashini iko slow kidogo. So gari zikikuja kama tano, pande hii tano, inakuwa challenge kidogo, wana take time. So walikuwa wanasema kama kunaweza kuwa na formula ingine, kama unaweza, kama uko Chavakali, unaweza lipa, ukifika hapa kwa toll unaonyesha tu message, gari ikiendelea. Na unajua sisi watu wa matatu, kitu kidogo huwa inafanya, hawa watu ni vichwa ngumu, Mheshimiwa Gavana. Usipofuata vile wanataka kidogo, wakianza kusemezana, itafika mahali na unajua wakipita ni wengi, hakuna vile utawashika wote. Na tunataka tufanye kazi na county government, sisi tunakuunga mkono. Huko Kakamega tumetembea, tunaona wanafanya hivyo. Mtu anafanya tu hivi kwa simu, Number plate ya gari inaleta message, huyu amelipa, inaendelea. So hiyo ya kutake time kidogo, at least hao wenzetu wenye wametengeneza hii maneno waangalie hiyo kitu, ndio hao watu wetu wakifika pale wasitake time hapo. Alafu mimi nakaa pale junction kidogo, tulikusukuma kidogo, choo haikuwa hapo, choo wakaanza kujenga. But for the last 4 months, Mheshimiwa Governor, contractor alipotea kwa site. Na mimi mwenyewe kama chairman, watu walikuwa wamekataa kutoa ushuru pale. Walikaa karibu miezi 6 wakisema bila choo hatutoi ushuru. Sub County Revenue Officer alikuja pale akaniongelesha, nikawaongelesha, wakaanza kutoa ushuru. So wamenipatia ultimatum ya 2 weeks. Wamesema kama contractor hataonekana pale tena hawatatoa ushuru mpaka contractor aonekane pale, choo ijengwe, imalizike, ndio waanze kulipa ushuru. Na mimi sitaki tufike hapo. So Mr. Governor, tafadhali, contractor mwenye alikuwa pale kama ameshindwa na kazi, terminate hizo services zake, leta contractor mwingine, hiyo choo imalizishwe, watu waendelee kulipa ushuru. Alafu pale Stendi Kisa tena, sababu mimi ni mwakilishi wa Chavakali Junction, Chavakali na Stendi Kisa. Tena hapo Stendi Kisa wanalia mambo ya choo, tena huyo angalie. Asanteni, mbarikiwe.
Asante sana, ujumbe umefika na natumai hizo idara ambazo zinahusika mmepata feedback. Gavana hataki mushkila, tunataka ushuru. Bwana Junior, karibu. Na wakati Bwana Franklin anafika kwenye jukwaa, pale mtandaoni, kamera gani iko hapa? Pale mtandaoni kuna swali. Kuna kamera hapa karibu. Pale mtandaoni tumepata ujumbe, we will respond before the live stream is up, and also the officers concerned, we will share this information with them, they will respond to you. Thank you.
Asante sana. Your Excellency Governor Wilber Ottichilo, itifaki zote kuzingatiwa. Mimi naitwa Franklin Mchile, bodaboda wananijua kama Junior, nikiwa kiongozi wa sekta ya bodaboda Vihiga County. Kwanza kabisa ni kushukuru Mheshimiwa Governor kwa huu uzinduzi wa malipo ya bila pesa taslim. Hii ni mojawapo ya yale ambao sisi kama sekta ya bodaboda, wakati tulikuwa tunazunguka na Mheshimiwa Amai tukifanya sensitization, walisema wangependa Vihiga County we go cashless. So tunashukuru kwa sababu mojawapo ya yale mambo tisa yenye bodaboda walikuwa nayo tayari moja umetimiza. Zingine ambazo waziri wa fedha tutakuwa tunakuja tukikuelekeza, tukikuambia haya ndio makubaliano yetu, na mengine ni yenye unajua kama ile issue ya Sigalagala. Halafu mimi pia ningependa kushukuru kwa sababu Governor, for the first time ulitujali. Wakati walikuwa wanasema revenue clerks, ulitufikia na ukasema lazima tutashirikiana. And we want to thank you because when we said we want boda boda industry in Vihiga County to regulate itself, wewe ndio wa kwanza kusema "I support you." Na ndio maana hatusumbuani na kanjo, hatusumbuani na polisi siku hizi. Na for the first time bodaboda wanaweza kaa mkutano wa revenue, hapo nyuma haingewezekana. Viongozi wote wa bodaboda wako kule nyuma na tunasema we will support you. Pesa zetu zilikuwa zinapotelea kwa barabara. Sasa hivi umesema unataka tuweke kwa kikapu kimoja. Pia mimi ningekuomba hawa wamama wapate pia value for their money so that pesa itumike, tuone soko zetu zikiwa safi, maji, wamama pia wasaidike. Hivyo tutazidi kukuunga mkono na tunasema uzidi kushika bodaboda mkono. Chigira kwakube kura, leka molome Lulogoli. Kwakube kura nitari waheshimiwa bandi simu saebe mteja kali nokuba wagimirada. So sisi tunakushukuru wewe, umesema na bado tunashirikiana na wewe. Tutazidi kushikana mkono ili tusongeshe Vihiga yetu mbele. Asante sana.
Sana, asante sana Junior. Waheshimiwa, shikeni simu.
Any other bank representative? Thank you. Equity is here. Thank you very much. Sacco? IG Sacco? Any other Sacco? Sorry?
Niendelee. Your Excellency, our Governor, all county officials present, invited guests, ladies and gentlemen, good afternoon. Good afternoon once again. I hope you can hear me because there's a lot of talking at the back. I would like just to take a few minutes. My name is Florence Mbuge. I work for KCB Bank. I am the branch manager for KCB Mbale, and I'm here to serve you. I want to tell this county that you have a good governor, a governor who understands compliance, a governor who understands numbers. And when he looked at his numbers, he said, "No, what can I do to ensure that there's growth and sustainable development in our county?" And that's when he came for automation. And in the evening and tell you this is what I got. What if between where they collected and where they were going, it was stolen? So it's important for all of us. This is the way to go. Tutoke manual, tuende digital.
Kule nyuma, hata kama unapewa maji, tafadhali zungumza na mkono. Alafu naomba uzungumze Kiswahili.
Kiswahili, wacha nijaribu. Kwa hivyo ninajaribu kusema ya kwamba hii maneno ya kutoka manual kwenda digital ni kitu kizuri sana, na sisi tuko pamoja nanyi kuwasaidia kwa maneno kama hayo. Kuna wengine wanasema hawana simu. KCB wako na KCB agents popote kwenye county wa kusaidia kufanya hii maneno. I want the, what is it called? The service provider confirm that our agency is working on revenue collection. Ako wapi? Nixon, Nixon, are you around? You can confirm it's working on agency banking na agents wako kwenye soko zetu. Pili, kama unaweza karibia kwenye KCB Bank branch yoyote, the whole country, it is there. You don't even need the account number. The reason why, mnikubalie ni mix, eh? The reason why tuliweka hiyo kwenye KCB account, ndio ukienda pale, hata kama huna account number, unasema, "Mimi nataka kulipa Vihiga County." Sisi tuko na account number already kwa system. Naweka tu Vihiga County, pesa inaingia na ile details yako imeingia pale. So we are here to support you. Nashukuru sana kwa kutupatia hii nafasi ya kuwahudumia. Asante sana.
Asante sana. Equity Bank, tafadhali take a minute. Just a minute.
And all the protocols observed. Good afternoon. So I standing here, I'm called Linus Barasa, working for Equity Bank, Mbale branch, as the credit manager. I'm here to represent my branch manager who has got another event she's attending to. So what I'm saying is that thank you so much, Governor, for embracing digital in revenue collection. We as Equity Bank, we went digital long time ago. And we are not only offering solutions to the county government in one revenue payers convenience to pay either from M-Pesa, to pay. Yeah, so our system will find that when we interconnect with the county revenue department, we'll find that we'll give you a solution whereby revenue payers can be allowed to pay money using various channels. We've got the M-Pesa platform, We've got the Airtel platform and even PesaLink that will allow a customer to even pay directly from his or her bank account direct to the collection account. We are not only offering channels to receive the money, but we can also offer a collection account. Governor, we also your sons, tuko wote miguu yako. Let us share this business with our brothers KCB. They are not our enemies. Hao ni marafiki wetu in the same industry. Please allow us to share with them this business. We assist the county to at really mobilize this revenue from our payers. Thank you.
Thank you, thank you very much. Equity tumepata ujumbe, gavana amepata ujumbe, atafanya hiyo consultation aone kama hii cake ni kubwa enough for everybody. Thank you. Madison, njoo useme jambo ama njoo usalimie umati tafadhali. Thank you very much. Na nitaomba usiende hata huko, jizungumzie tu hapa.
Thank you so much. To Your Excellency, we are very grateful to the leaders. I greet you. God is good. My name is Masiaga Morris, working with Madison Life, Regional Manager Western. I want to thank the management of Vihiga for embracing digital, because the world has gone digital. And I also want to salute Our Excellency, because in Vihiga we can see what the money that we collect is doing. Some places you can find people collect, but you don't see what this money does. As Madison, we are also here because we have been partners with Vihiga, and we are supporting the staff. We work together because we are saying that it is not how much you earn. As we create money in the county, you as a person also, you need to grow your wealth.
Flawless, and we continue to do that. Moving forward, we want to take this even a step further. I've seen we have shown a channel of USSD, but Safaricom has also developed what we call My County app, which is one app that is used across the country, and it's meant to give users or the citizens of the country seamless service delivery so that when you are paying for your services in Vihiga County, as possible, so that the county residents have as many channels as possible to access the service. I had some concerns because USSD, to reach it, you need at least, I think it's 1 shilling. When we go to the app, there is no cost except the data cost that you have. And I know the county have done some good work in creating hotspot across the market. So people will be able to access the system and make payment without any payment, even if they don't have the cash. Otherwise, really wish you all the best. We will be working with you to support you should there anything or they have any issue, be it the network in terms of the POSs that you use, because I know we are using our IoT networks. We are here to support to ensure that we have a seamless service to the citizenry of Vihiga so that we take this forward. So finally, just to take the opportunity to congratulate everyone who worked on this and of course the governor for the work well done. Thank you so much. Back to you.
Asante sana. Haya, tuko sawa? Lipa ushuru. Lipa ushuru.
Jenga.
Jenga Vihiga, ndio? Haya, waziri. Hii program hii siwezi weza.
Program iko wapi? Program, copy of the program. Now, Your Excellency, in the interest of time, I will just request that the cabinet members who are here just come here, say your name and what department, please. Please just come, all of you, at the same time. You'll have to introduce yourself and then we move on. Start from there.
Yes, my name is Dr. Nicholas Mwangi, Waziri wa Afya Vihiga County.
Yes, my name is Professor Iravo, Waziri wa Barabara na Ujenzi.
I'm Dr. Ruth Agesa, the CEC Education, Science, Technical and Vocational Training. Thank you.
Nami ni Mulongo Meshack Wenzere nikiwa waziri katika idara ya Jinsia, Utamaduni, Vijana, Michezo na Huduma za Jamii. Asante.
Thank you, Your Excellency. Also moving fast, I would like to invite Honorable Deputy Speaker. Sorry, I'm reminded. Board members come forth, and also the chief officers come forward so that you can greet and say a word. Please, please, please. Members of various boards.
Tuanze na chief officers.
I'm told we start with chief officers. Please, hurry up in the interest of time, please. Chief officers, board members can remain here.
Sylvester Chief Officer for Youth.
Members, yes.
Your Excellency, to introduce members of my board, and I think the best thing is for them to say their names.
Kwa majina naitwa Dr. Josiah Norman Okech, member of Vihiga County Public Service Board.
Hamjambo,
Kwa majina naitwa Peter Inonga, CPA Peter Inonga, Secretary to the Board. Thank you.
Hamjambo.
Jambo.
Mimi naitwa Mark Alulu Siro, member of the board.
Good afternoon.
Good afternoon to you.
My name is Dr. Catherine Medania, Vice Chair of the Vihiga County Public Service Board.
Hamjambo, kwa majina naitwa Sylvia Sayo, member.
The lady and the CEO are the latest members of my board. Your Excellency, I was very far, but when I was told you are launching this thing, I
CBEF members.
At my age, very few things excite me. But this particular one, anything to do with the technology, really excites me. And I think the step we have taken to go cashless is a very important step. Sometimes I visit and stay in a country somewhere, that is the US. There is no handling of cash. Everything is cashless. And it's important that we embrace that. Besides that, we just need to embrace technology. Right now, we are talking about artificial intelligence. And that's where we should go. And I think this is just the beginning of that. So mine is to really congratulate you, Your Excellency, for having done this. And for the public servants who are handling government money, mine is just a caution. Pesa ya serikali ni mbaya. Handle it with care and let it go to the government of Vihiga government. It is very bad to play around with government money. Lastly, Your Excellency, as we launch this thing, we need to look at the loopholes. There are several loopholes. And somebody can develop a T at the place of entry to the KCB. What I'm talking about, there's something called cybercrime. And as we launch this, I'm sure there are people who are preparing to do something else. But I don't think that will happen. So mine, Your Excellency, is just to say this is a wonderful thing you've done, and it's going to go a long way in improving revenue collection in Vihiga. Thank you, Excellency.
Let's have Chamber of Commerce. I'm informed. Waambie.
Kwa majina
Let's have, sorry. Let's have CBEF members, please. County Budget, the Economic Forum, CBEF. Come and just introduce yourselves. It's okay. Yes.
Sitaongea mengi kwa sababu nilikuwa nimeongea kwa niaba ya Step and Fly. Kwa hivyo ni kuwasalimu tu tena na kupongeza governor kwa kazi mzuri. Majina ni Jacqueline Lea Nyangweso, member of CBEF.
Bishop Faras Zavani, member wa CBEF. Asante, Governor.
Achila Ben, member of CBEF. Asante sana.
Dr. Inganji, member of CBEF.
Ninaitwa Nixon Lugadiru,
CBEF member. Go ahead.
His Excellency the Governor and all protocol observed. I'm Malenya Johnston, member of CBEF. Thank you.
Okay. Now, may I take this opportunity to invite our Honorable Deputy Speaker, who will do the next episode of what we have. Come and do the introduction for honorable members of the Assembly. Karibu sana.
Asante sana waziri, gavana wetu Daktari Wilber Ottichilo, mawaziri ambao wako nasi, chief officers present, key stakeholders, nimeona board yetu, County Public Service Board, waheshimiwa wenzangu, hamjambo? Mulembe. Yaani wakifika kwa waheshimiwa mnakataa kusalimika, ama kwa sababu walisema hatushiki simu ndio mmekataa kutusalimia? Unajua MCAs wamezoea hiyo tabu yote, hiyo mmesema, kushika simu, kutoshika simu, na sisi huwa tunachukua ubaya yote. Na wakati walisema hatushiki simu, nikaona Frank anaangalia kwa waheshimiwa wenzangu. Sio hawa peke yao ndio waheshimiwa. Waheshimiwa ni wengi, si namna hivyo? Kuna governor, kuna senator, kuna women rep, kuna MPs, lakini sisi huwa tunachukua hiyo ubaya yote, kutoshika simu, MCA. Bibi asipozaa, MCA. Akishika mimba, MCA. Asante. Oh, kama nimepanda, asante. Bursary ikitoka, bursary ikichelewa, bursary ikitoka, barabara ikiwa mbaya, barabara ikitengenezwa, governor. Asante. Your Excellency, asante. Nataka nichukue hii fursa na nataka ni shorten sana. Niko na jeshi yangu yote ambayo imekuja hapa siku ya leo, na kabla sijawaruhusu wakuje hapa ili muwaone, niruhusu kwanza nilete apologies za Mheshimiwa Speaker ambaye hatuko naye leo, Mheshimiwa Leader of Majority, Mheshimiwa Leader of Minority, Chair PAC na Chair Budget na Chair Lands ambao wako kwa training about maneno ya municipality kule Mombasa. Lakini kwa niaba ya County Assembly nimefika hapa na team ya waheshimiwa ili tuwakilishe County Assembly yetu. Waheshimiwa, ningependa kuwaruhusu mje hapa ili ujitambulishe tu jina na ile ward unawakilisha. Kama wewe ni nominated, usema nominated, na kama wewe ni chair, sema wewe ni chair wa kamati gani. Hii maneno ingine yote wacheni tu collect, nitapea governor, ataongea kwa niaba yetu. Waheshimiwa wote njooni. Labda yule mheshimiwa anaweza sema jambo ni mheshimiwa wa Mbale, mheshimiwa wa Chavakali, mheshimiwa wa Luanda na mheshimiwa wa Cheptulu na Seremi na Shamakhokho. Tafadhali. Waheshimiwa, njooni. Mugende bwangu bakiri kubora mamuchere.
Niruhusu tuanze na huyu mheshimiwa hapa.
Mheshimiwa, yes, Mheshimiwa Joyce ataanza.
Hamjambo wote.
Hatujambo.
Naitwa Mayoti Joy. I represent person with disability, nominated.
Asante sana. Mheshimiwa
wetu na wote ambao tumefika hapa kwa hii hafla maalum. Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena?
Hatujambo.
Mimi naitwa Mheshimiwa Gertrude Lumire, nominated MCA. Governor, thank you so much. Tunaona unaendelea mbele na Vihiga itakuwa and it will grow. Be blessed.
I was almost ordering principal order. Tafadhali, kwa haraka sana.
Governor, all protocol observed. I'm Kaisha Vena, Vice Chair Finance. Ushuru tutalipa, ushuru ulipwe.
Asante, Chairman wa Single Mothers Association 2.
Your Excellency the Governor, all protocols observed. My name is Trufena Anyolo, nominated MCA, Vihiga County Assembly. Thank you.
Asante sana, Anyolo.
Our Governor, all protocol observed. I'm Atieno Rita, nominated Vice Chair, Trade.
Huyu ni mama mboga. Hampendi mama mboga? Mnampenda? Huyu anafanya biashara huko Luanda.
Excellency Governor, all protocols observed. Wananchi wa Vihiga, mulembe mwesi. Caroline Angote, nominated MCA on ODM ticket, Chair, Environment, Water, Energy, Climate Change and Natural Resources. Thank you. Excellency Governor, we will support you. Embo mno.
Asante sana. Chair of Finance utaongea wa mwisho.
Our Excellency the Governor, Chief Officer Finance, Waziri Finance, mawaziri wetu wa county na wote nawasalimu, hamjambo. Kwa majina Michael Okoba Katai, MCA Mabungo, Chair Education. Ukiona tuko hapa as all MCAs, jua tunafanya kazi na gavana wetu. Asante sana.
Asante sana. Last born.
Your Excellency, the Governor, all protocols observed. Jina langu ni Franklin Muhindi Gidali. Mheshimiwa Governor, nasema pongezi. Now we have the system. Let us work on compliance so that we reduce on tax evasion. Mwisho kabisa, vile umesikia mambo ya choo hapa iko kule West Sabatia, tunaomba utubadilishie yule contractor ili hiyo choo ishe. Asanteni sana.
Asante. Pale nyuma tafadhali tusikize waheshimiwa. Najua mmefurahia kuona waheshimiwa wawili hapa wako single, mtawapanga baadaye.
Gavana pamoja na waheshimiwa wote, hamjambo. Kwa majina ni Jacob Odera, Pesa Otas. Mimi ni mbunge mteule kule kwa bunge, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya idara ya biashara, the Trade Committee. Bwana Gavana, jambo ambalo kama hili itaweka Vihiga kuwa katika kipaumbele. Mimi kama mwenyekiti naunga mkono hii iendelee, Vihiga County ikaweze kuendelea mbele. Asanteni.
Asante, mtaniruhusu huyu atakuwa huko nyuma kwa sababu ako na komiti kubwa sana.
Mstahiki Gavana, itifaki zote zikiwa zimezingatiwa. Waheshimiwa wenzangu, niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Naitwa Boni Shanga, nawakilisha watu wa Muhudu Ward. Asante sana.
Asante mama yetu.
Your Excellency, sir, and all protocol observed. Thank you. Thank you. Thank you so much. I'm humbled. Mheshimiwa Governor, jina langu ni Gladys Yalwala nikiwa MCA wa Chavakali Ward, mahali ambapo kuna soko na hiyo soko inahitaji mkono wako zaidi, especially pale Stand Kisa ambapo tunahitaji choo vile ulivyoambiwa. Sisi Chavakali tutakata ushuru, tutalipa ushuru. We support you. Thank you so much.
Ako smart, eh? Ako chonjo. Asante.
Your Excellency Governor, Deputy Governor na wageni wote wana Vihiga, mirembe bosi.
Mirembe.
Jina langu ni Mheshimiwa Florence Kegode nikiwakilisha wodi ya Busali, na nimefurahia siku ya leo sana, Your Excellency, maana tunajua ukiendelea hivyo utaziba mashimo zote na Vihiga tutajenga pamoja. Asante sana.
Asante Mama Florence, MCA wa Prime Cabinet Secretary. Nyinyi mko na market kubwa.
Gavana wetu, wafanyibiashara kama mimi, watu wote ambao mmefika hapa, niwasalimie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mulembe bosi. Simwamanya hasola haya turada. Kazi yangu ni kutetea mambo ya agriculture. Mimi ndio natafuta mambo ya agriculture ili biashara iendelee hapa Vihiga County. Naitwa Albert Mugata, MCA Mungoma Ward. Na tena mimi ndio mfanyibiashara ambaye nimefanya biashara na najua loopholes, pesa zilikuwa zinapotea na marisiti ya bandia. Kwa hivyo lazima niambie governor, kazi ambayo umefanya katika hii county umeleta mabadiliko makubwa. Na hawa mama mboga, Ministry of Environment Waende wafanye kazi, wafanyie biashara mahali pasafi ili walipe ushuru. Hapo si ni ukweli? Kwa sababu uchafu umejaa katika masoko zetu. Hawachukui uchafu kwa nafasi ambayo inatakikana. Na hiyo ndio kazi tuna. Mungu awabariki. Albert Mugatu mwana Andeyo, mfanyibiashara hustler ambaye mlichagua. Mungu wa neema awabariki.
Asante sana, Hejirichi. Your Excellency Governor, all protocol observed. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nawasalimu. Mulembe bosi. Mulembe, mulembe. Jina langu naitwa Mwalimu Reverend Helam Espira Ainea, MCA North East Bunyore Ward. Wakati nimegawa mahindi kwa nursery school zote North East Bunyore, watoto wakaniita MCA wa uji. Governor, mimi nakupongeza sana pamoja na wale ambao wameshughulika kuleta huu mradi. Na katika assembly mimi ni mwenyekiti wa kamati ya implementation committee. Most of the things we can do, lakini shida inakuanga tu how to implement. Nataka kuhakikishia kwamba katika county gani kama wakaambiwa watengeneze hiyo kichinjio wenyewe. Huu mradi ni mzuri, lakini mimi nimeweza kufanya utafiti kidogo, nikaona pale kwa highway hii magari ya matatu tutapoteza pesa mingi, kwa sababu wanakuja pale wana line, the system is quite slow. Kwa hivyo mimi napendekeza tu kama SACCOs zinaweza pewa pay bill, wanalipia tu huko, wakifika pale huyu mtu ametayarisha receipt, anapatia watu wa matatu, wanapita wanaenda, ili abiria wasiendelee kupigia wale watu wenye wana collect ushuru pale kwa barabara. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante. Gavana, nilitaka huyu Helam aongee kwa sababu yeye ndio chairman wa implementation committee. Baada ya 90 days atakuja kutuambia kama hii SensePay system ambayo tuna launch leo.
Shamakhokho and part of Mago, nilete kwa ofisi yako tuweze kushughulikia. Governor, you are a guru of GIS, climate change, now digitization. Tunakupongeza. You are leading from the front. Namaliza nikitoa rambirambi kwa wale ambao walikuwa wanafuja pesa. Ole wao. Digitization imekuja, kwa niaba yao nakuomba msamaha. Asante, Mungu akubariki.
Asante sana mheshimiwa.
Your Excellency, all protocols observed. Niwasalimu salamu za mchana. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Bob Mwashi, na wenzangu wananiita Smart, nikiwakilisha wodi ya Shiru. Kwanza kabisa niseme congratulations, Your Excellency. This is the right direction we have taken. Sasa vile tumeweka huu mfumo, I think the next big challenge ni enforcement, kwa sababu change is hard. Watu kama wamezoea kufanya kitu njia moja, it is not easy. Kwa hivyo, let us now focus on the enforcement so that we ensure kwamba this system works. Mimi ninawakilisha eneo la Shiru ambapo it is the next big thing in terms of revenue. University iko hapo, tuko na so many institutions ambazo zimekuja. Kwa hivyo, Governor, naomba elekeza macho yako in that area. Municipality harakisha ikuje so that tumalize hii mambo, pesa iingie kwa county. Mimi ni mwenyekiti wa Public Service and Administration katika bunge, na langu ni kusema wacha tushirikiane na governor, we give him all the support so that hiyo target ambayo imekuwa set, we must meet it. Barikiwe sana.
Asante. Gavana, hawa watatu, huyu Smart na mheshimiwa wa Luanda na mheshimiwa wa Mbale, sisi tukiongea kwa assembly huwa wanatukalisha chini, wanatuambia, "Nyinyi hamuna soko, kaeni kidogo kwanza."
Asante, Your Excellency, mawaziri wote, waheshimiwa wenzangu na wana Vihiga, hamjambo? Hamjambo tena? Bwana Gavana, Mheshimiwa DS amesema ukweli.
Mimi nawaambia hata ward zao zikifungwa, Vihiga itaendelea na ward tatu, kwa sababu hiyo ndio revenue collector. Nataka kusema Governor, asante kwa sababu this is a long time overdue thing that would have happened like yesterday, kwa sababu maeneo zingine wameweza kufanya hivyo kama Kisumu, Kakamega na eneo zingine. Ndugu yangu yule wa mandevu amesema, haya, nimeshaona mmejua. Nataka kusema Bwana Governor, tunaweza kupata kitu mzuri, lakini pia tukacheza nayo. Wana Kenya ni werevu sana. Ndugu Muhiga, wana Kenya ni werevu, unaweza leta hii na tayari wametap vitu zao, watafanya. Mimi nataka kusema Bwana Governor, sisi kama wale ambao tunatoka kwa masoko zile zinatoa pesa. Juzi nimeambia watu wangu wa environment, wakati unataka kukamua ng'ombe, ni lazima ulishe hiyo ng'ombe, uchukue hata chumvi uipatie na kadhalika. Ndiposa ukienda na ndoo yako unataka kukamua, gavana, haitakuchapa teke. Lakini ukienda kukamua ng'ombe ambayo hujalisha, gavana, saa zingine inakuwa tabu. Kwa hivyo nataka kusema masoko zetu kama soko la Luanda, nimesikia ndugu yangu Washiro akisema revenue collector iko huko, hawajatangaza ndugu Bob. The biggest revenue collector is Luanda. And therefore, Governor, I want us to give Luanda the value to their money and to their revenue collection finance. Tafadhali, kwa sababu tukienda Luanda, Mheshimiwa Governor, nikitoka huku usiku nafurahia, saa zingine nazima taa ya gari, napita sawa sawa, nawasha nikifika pale kwa mto, nikiingia majengo nazima. Lakini Luanda iko tabu, iko giza. And yet it's the biggest revenue collector. As we launch what we are launching today, Governor, nataka hiyo maneno tuweze kuangalia, ndiposa Luanda iweze kunawiri na kwenda juu sana. Mitaro zetu za drainage, yani Luanda ukitaka kupigia David Onjiri simu, piga hata saa 7 ya usiku, Onjiri atashika. Simumbula, hata saa 7 Onjiri anafanya nini? Anashika. Hata saa 7, gavana, Onjiri anashika. Kwa hivyo nataka nimalize kwa kusema, waziri wa fedha, nashukuru sana, ulisema ile fedha ya juu inapeanwa kulingana pia na collection yetu. Kwa hivyo mimi nataka kusema collection yetu wacha ifanane na ile nini watu wanapewa. Maana hundu ya nenjibilla omwami wakasia.
Naweza ongea mpaka kesho.
Your Excellency the Governor, the county leadership, my fellow members of the County Assembly, na wale ambao wamekuja kushuhudia shughuli ya leo, niwasalimu. Hamjambo nyote? Hamjambo. Mimi kwa jina naitwa Daktari Fred Mavisi. Mimi ndio area MCA wa Lugoga Muluma Ward, yenye DS anaita Mbale. Your Excellency, this is a monumental day for Vihiga County and the other counties in the whole republic. Tumekuwa tukikaa pale tukafinya hiyo 604, Your Excellency. Nimelipa parking. I think nitaambia chief officer anirudishie pesa, nimelipa shilingi 50 parking, kwa sababu gari yangu haiko hapa, but nimelipa. Your Excellency, I was going through the prompt, nimepitia hizo vitu zote. Nafikiri since Pay Lenana, mahali ya market fees, please fanya kitu hapo, kwa sababu unaambiwa uinput stall number ama registration number, nikaweka arbitrary figure hapo, ikakuja ikarudi back to main menu. So labda wamesema ni 2 weeks, uangalie hapo ili wa mama mboga wasiwe na wakati mgumu kulipa mambo ya market fees. Ni mambo mengine, parking inafanya vizuri, hiyo nimelipa, lakini zingine bado kuna tashwishi kidogo. So Lenana and your team na Chief Officer Finance and Revenue, fanyeni jambo hapo kidogo. Jambo la pili, Your Excellency, nimeangalia pia in the same same 604, mama mboga inafaa alipe shilingi 50 kila siku.
Ukipiga hesabu kuna shilingi 30 na shilingi 50. Imekuwa categorized farm produce, small na large. Small ni 50. Non-hawking days, hawker analipa shilingi 30. Tukitumia shilingi 30 ukipiga kwa mwezi, ukipiga na shilingi na siku 30, kama anakuja market kila siku, hiyo ni zaidi ya shilingi 10,000. Huyu hawker ambaye anatembeza kalamu ama anatembeza peremende soko, akilipa shilingi 30 kila siku, kwa mwezi analipa shilingi 10,000. Hapana? Sawa. Your Excellency, Odhiambo amekuwa hapa kwa kuambia siku ya soko wafanyikazi wa Mbale hawana mahali pa kwenda choo pazuri, kwa sababu kuna choo moja na inakuwa na watu wengi. Waziri wa transport na wale ambao wanahusika, tafadhali msaidie hizo taa hizi ziweze kuwa na mwangaza usiku, tuweze tuendeleze mambo ya kupata ushuru kutoka kwa wafanyabiashara hao. Sasa mambo mengi.
Wacha sasa, huyu ni chairman wetu wa finance ambayo mambo yote ambayo tunafanya leo yana fall under her.
His Excellency the Governor, executive wote, all the board members, honorable members, wafanyabiashara wetu wa Vihiga, mulembe bosi, mulembe kandi. Naitwa Janet Fundi nikiwa mwenyekiti wa finance. Kwanza apology kutoka kwa my counterpart wa budget, Deputy Speaker alikuwa amepeana. Yangu ni machache tu, wengi wameongea. First nataka ni congratulate His Excellency the Governor kwa kukubali ushuru wetu ukuwe digitalized. Second, nataka nishukuru watu wa Vihiga County. Najua anytime there is change, there is always resistance and other reactions, but I'm 100% sure department yetu ikiongozwa na Dr. Mai wameweka mikakati ya kumanage resistance. Secondly, as an assembly, sisi tulipitisha pesa ya kulipa this system. Hii system ilinunuliwa pesa mingi na pesa ya county government, na ningehisi tu wafanyibiashara wetu tukubaliane, tufanye kazi kwa uzuri so that tuone mazao ambayo itatokana na hii system. Thirdly, kwa assembly saa hizi tuna handle finance bill. Finance bill ndio inatuambia ni pesa ngapi mama mboga atalipa. Iko kwa process. Next week on Tuesday tutafanya public participation at an assembly level. Nadhani mtapata communication from your MCAs mahali mtafanyia. Tumeweka kwa gazeti ya jana, tunakubali pia memoranda to be submitted to the county assembly. So sitasema mengi sana, nadhani tutakutana hiyo siku ndio tujadiliane mambo mengi ya ushuru. Otherwise, nawa congratulate nyinyi wote. Be blessed.
Asante sana, Mheshimiwa Janet Fundi. Gavana wetu wa Vihiga, mimi nimalizie tu kwa kusema asante kwa kukubali ya kwamba ushuru wetu upitie kwa mfumo wa kidigitali ili watu wetu wapate kulipa ushuru, na wakishapata kulipa ushuru wapate services kutoka kwa county. Mimi ningependa kuomba gavana, wakati hao wananchi wanalipa ushuru, tutafute, umesikia wakati chairman wamesimama hapa, wamesema zile areas ambazo inafaa to improve as County Government of Vihiga. Kuna zile soko hazina maji, kuna zile soko hazina choo, kuna zile soko hazina lighting. Mheshimiwa Governor, wakilipa ushuru na sisi we equalize by providing services to our people, ili wakuwe na furaha wakati wanaona pesa zao zikifanya kazi. Si namna hivyo, wananchi? Pili, mimi labda ningeongelea hawa watu wetu wa SensePay ambao wametupea huu mfumo wa kidigitali. Tumewaamini na county government has a lot of trust in you, and don't let us down. County government has paid you or it is going to pay you for providing these services. Kindly don't let us down. Hatutaki kuwa kama kaunti ingine jirani ambayo sitataja jina. They invested a lot in digitalizing their revenue, and by the time they were going to reconcile their books, they had collected less money compared when they were in manual Manual model. I want to ask my brother Machoine pale, tukicollect, na unaona nimeachilia chairman wetu wa implementation ameongea. We are going to compare this period na ile period yenye tulicollect using manual register. Tukipata hii period from October 1st to December 31st, tumecollect less revenue and we have digitalized compared na ile tulicollect tukitumia manual, then we have no option to otherwise to recommend governor apoteleze mbali hiyo nini, hiyo system ya digitalization, turudi kwa manual ili watu wetu waendelee collect ushuru. Si namna hivyo? Kwa sababu we also want to generate more revenue ndio tupate pesa za kuwalipa. Pili, governor, ukishamaliza hii mfumo wa kidigitali upande wa market na upande wa wanabiashara, nataka uangalie hii hospitali zetu, haswa hii referral, sub-county hospitals, tujue ni pesa ngapi ambazo tunaweza collect kutoka kwa hizo hospitali na tunaweza fanya nini, kama ni kudigitalize pia, ama kama hiyo system ya digitalization haifanyi kazi vizuri hapa referral, tubadilishe, tutafute mtu partner mwingine kama huyu SensePay, wakuje watuwekee hapa another system, ile tutajua revenue yetu ikienda pale referral, kwa sababu inapata wateja wengi sana, lakini ukicompare the revenue ile tuna collect na zile services zinakuwa offered pale hospitali zetu, it doesn't match, Governor. Na mimi ninge propose, kuna hii bill ambayo tulipitisha ambayo sasa ni act, inaitwa FIF. Hii FIF, Governor, uache every sub county ikuwe na account ya revenue ili hizo pesa zinaingia pale. And then tunakuwa na account ya county government ambazo sasa hiyo pesa itatoka hapo ikiingia kule, so that wakati wanafika kwa reconciliation, Governor, tunajua ni sub county gani ambayo imetupea pesa mingi, turudishe kule services ili watu wetu wapate services katika hizo sub county hospitals. Governor, hiyo itasaidia, ita decongest hata hii referral hospital. Hatutaki facilities ambazo zinafanya vibaya zitegemee tu referral. Referral ita collect pesa tutaletewa, ama itegemee tu Hamisi, ama itegemee tu Sabatia, ama itegemee tu Emuhaya. Tunataka the revenue yenye tuna collect kwa hospitali zetu zimatch na ile ambayo tunawapea, Governor. Governor, kwa County Assembly, I want to assure you we have received finance bill. The speaker has already committed to the committee yenye inaongozwa na Janet Fundi. They have started processing. On Tuesday tuko na public participation across the county, na tungeomba wanabiashara mjitokeze hiyo siku, mkuje mpeane maoni yenu. Governor, this is the only finance bill ambayo already by yesterday wakati uliweka kwa gazeti, tushaanza kupata memoranda kutoka kwa wapi, Vihiga Business Community, kutoka kwa Chamber of Commerce, wapi, all over, Governor, wakilete proposals ambazo tutakaa nao chini, tukae na waziri na chief officer, my able brother hapa, ili tuangalie wapi ambapo tunaweza rekebisha kulingana na yale maoni wanabiashara wamesema, labda tuko juu sana, wanapendelea labda irudi chini. Si namna hivyo, wanabiashara? Vile vile, Governor, kuna mzee hapa ameongea vizuri sana, sijui alikuwa chairman wa soko gani, amesema zile pesa ambazo zinacollectiwa kwa market zetu ziweze kuachwa kwa market pesa kidogo, ili zifanye maendeleo. Pia hao wakikaa kidogo wanapata chai kidogo, Governor. Governor, kuna bill tulipitisha hapa inaitwa Vihiga Markets Management Bill ambayo ulisign ikawa act. The Department of Trade wametulet down kidogo. They have never implemented and they have never brought even the regulations kwa County Assembly. Mimi ningependa ukae na hiyo department, waziri na chief officer walete regulations, hata wakati wana conduct elections za market. Governor, they are doing it illegally kwa sababu hatujakuwa na regulations how they are going to conduct zile elections za market, Governor. Kwa hivyo mimi nakuomba hiyo market management, ya maendeleo ya market, install maji, hata kama kuna mkutano yao ya market, Governor, kuna vitu zingine ndogo ndogo, labda ka allowance kidogo, chai pale, hao watu wa biashara, chairman wa biashara wanabaki hapo wakikunywa, si namna hivyo, chairman? Lakini nikisema hivyo msikose kulipa ushuru, lazima mlipe ushuru, si namna hivyo? Na Governor, tutaangalia pia ile ushuru umepropose, tutaangalia ile ushuru umepropose na ile ushuru national government imepropose, Governor, ili tujaribu kuregulate. Mwisho, Governor, mimi ningependa kuomba, kuna vijana wetu wengi hawana kazi. Tukitaka collect ushuru, lazima tuandike vijana wetu waende kwa revenue collection. Mimi nashukuru uliandika kidogo, lakini wakati wanaandikwa, Governor, pia wapelekwe training kidogo. Si umeona national government imechukua KRA officers wakapeleka paramilitary Training kule Eldoret. Saa zingine pia wafanyibiashara wetu ni wabaya. Mtu anaweza enda pale na anaona ako na mwili kama ya Odei hivi, anamrusha ngumi, anamwambia leo sitalipa. Lakini tunaomba tafadhali mlipe ushuru, hata ukiona ako na mwili kidogo, pea yeye 50, pea yeye 20, kwa sababu pia yeye anataka kumeet target. Si namna hiyo, wanabiashara? Mimi nifike hapo, wacha nichukue hii fursa kukaribisha His Excellency Governor Wilbur Khasilwa Ottichilo, AKA Mchapakazi. Karibu Governor. Hawa watu wa nini, hata hamwezi wekea Ottichilo kakitu kidogo acheze wimbo tu. Hawako chonjo, eh? Karibu Governor.
Basi nafikiri tutaketi ndio tuendelee. Nataka kuanza hotuba yangu na kusema asante sana kwa Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Ni siku ya kipekee kwa kaunti yetu ya Vihiga. Ni siku ambayo tunazindua huu mradi wetu ama huduma mpya ya kusanya ushuru hapa kaunti. Kwa hivyo ni siku ya muhimu sana. Jana pia tulizindua mradi mwingine ambao ni ya muhimu sana hapa kaunti yetu. Huu mradi wa jana tumeshatuma vijana karibu 300 kwa kaunti, kwa wards zetu ili waanze kupata habari kuhusu ukulima na wakulima wetu. Tunataka habari yote kuhusu ukulima kwa kaunti yetu na kwa Kenya kwa jumla iwe ambayo ni habari ambayo iko kwa aina ya kidijitali, ndio tutaweza kuitumia kufanya planning na decision making. Kwa hivyo naweza sema wiki hii ni wiki ya muhimu sana kwa kaunti yetu. Na leo hii nataka kutoa shukrani kwa department yetu ya finance na planning kwa kuzindua huu mradi ambao tunazindua leo. Ni mradi wa muhimu. Tumechukua muda mrefu sana kuona kwamba tunakuwa na automation ya revenue collection ama kusanya pesa yetu ya ushuru tukitumia mbinu za dijitali. Imetuchukua muda mrefu, lakini niko na furaha kwamba leo tunaizindua. Mfumo wa kutumia dijitali ni sheria ama sasa ni policy ya serikali ya Kenya. National government imedeclare kwamba idara zote za serikali hapa Kenya lazima zichukue ama zianze mfumo wa kutumia dijitali kwa kazi yote ambao tunafanya, hata kusanya kodi. So, sio kodi peke yake ambao tutatumia kusanya ama tutatumia kwa upande wa dijitali. Pia kazi zote ambao tunafanya kwa ofisi, sasa tunahamia kutoka manual to digital. So hivi karibuni kazi nyingi tutazifanya kwa njia ya mitandao. Hatakuwa na haja ya watu kukuja maofisini kwetu wakiuliza huduma, because huo huduma unaweza kuipata pahali popote upo ukitumia mbinu ama huduma ya dijitali. So we are digitizing everything. Now, with the time, the government expects that the whole country Will operate in a digital mode. Na ndio mnasikia national government imejitokeza kuweka what they are calling digital highways, na hiyo ni kuweka digital fiber optics ambao zitaruhusu sisi kuwa kwa mtandao kwa njia ya urahisi. So ni jambo ambalo tunafanya leo, sisi tunafuata mtindo wa national government, na wengi wetu sisi tunajua vile Huduma Center zinafanya kazi. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza sema kwamba hii ni mtindo mpya. Tayari Wakenya wote tumezoea. Sasa tukitaka chochote, ukitaka ID unaenda Huduma Center. Ukitaka birth certificate unaenda Huduma Center. Ukitaka kulipa ushuru unaenda Huduma Center ama unatumia mtandao. So kila kitu tayari iko kwa mtandao. So vile mmesikia kutoka kwa chief officer wetu ni kwamba tumekuwa tukipata hela kidogo sana kwa upande wa kodi. Kwa miaka hii yote tumekuwa na ukatuzi. Na vile mnasoma magazeti na mkisikiza radio, TV, serikali inahimiza kwamba counties lazima zijitokeze, zisanye ushuru wao ili tupate mapato ambayo tunaweza tumia kuleta maendeleo kwa kaunti zetu. Na mmeona tukihimizwa kwamba tufanye juhudi, tukusanye pesa yetu ili tufanye maendeleo yetu bila kutegemea national government. So ni jukumu letu na ni jukumu la kila Mkenya, na sasa jukumu letu kila mwananchi wa Vihiga County kukubali kwamba lazima tulipe ushuru ndio tuendelee na maendeleo yetu na tujitegemee. So nataka kuchukua nafasi hii kusema asanteni sana kwa watu wetu wa Vihiga, wale ambao wamekuwa wakilipa ushuru kwa njia mzuri, na hata wale ambao hawakuwa wanalipa. Nachukua nafasi hii kuwaomba sasa tuanze kulipa ushuru. Na kulipa ushuru ni kujitegemea. Kwa hivyo hatutaki kuwa kwamba tunangoja serikali kuu ndio ituletee pesa ndio tufanye maendeleo yote. Na nataka kumhakikishia kwamba ile pesa yote ile tutasanya kwa ushuru, hiyo pesa vile mumesema hapa, inatakiwa ilete maendeleo kwa hizo sehemu ambazo tunasanya hiyo pesa. Tunataka tulete huduma kwa wananchi, sio tu tunasanya hiyo pesa alafu tunaitumia kwa kazi ingine ambayo sio huduma ya wananchi. So nataka kumhakikishia kwamba serikali yangu, we are committed kwamba hii pesa ambayo tunakusanya kama ushuru tunarudisha kwa wananchi kwa upande wa miradi. Na tunajua wengi ambao wanalipa ushuru ni wale ambao wanabiashara wetu wako kwa tauni zetu, market zetu kama Luanda, Majengo, Mbale, Chavakali, Cheptulu na hizi tauni zote. So nataka kumhakikishia kwamba itakuwa jukumu letu na sisi kuhakikisha kwamba tuko na huduma ya kutosha kwa hizo area. Kwa upande wa mataa, tuko na mpangilio kuona kwamba mataa tunaweka kila pahali. Kwa upande wa maji pia tumejipanga, tunataka kuweka maji kwa hizi tauni zote na kwa wananchi kwa jumla. Pia maneno kama toilets nimesikia ikisisitizwa hapa zaidi, na ni jambo ambalo ni la muhimu. So hiyo pia tunataka kuhakikisha kwamba tunakuwa na hizo services kwa markets zetu. Na ningependa tufanye kazi pamoja na washikadau wa hizo sehemu, Hasa hizo kamati ambazo zimeteuliwa kwa towns ama markets mbalimbali. Nataka tuwe tunakuwa na mpangilio ya kukaa pamoja na nyinyi, labda baada ya miezi 3 tunakaa pamoja, tunafanya evaluation kuona ni kitu gani ambao hatujafanya ama haijafanyika vizuri ama inakosa kwa hizo markets, ili tuwe tunaweza kuhakikisha kwamba hiyo kazi inafanyika. Idara yetu ambayo inahusika na commerce, trade, industry and so on, naweza sema kwamba haijakuwa ikifanya kazi vile inatakiwa, na ni idara ambayo tunataka tutahakikisha kwamba inafanya kazi yake vile inatakikana, na ndio mimi nataka nifanye kazi na nyinyi direct, na nataka tuwe na managers, nataka hata tu devolve so that in towns tuwe na managers ambao watadeal na kazi ya markets bila kurefer kwa headquarters. So ni jambo ambao tutapanga. For revenue collection, vile mmesema, ijapokuwa yes, tunasema kila kitu lazima itapitia sasa kwa simu ama kwa zile sehemu ambayo tumesema kama vile vifaa wameleta, lakini binadamu ni binadamu, wako na njia nyingi ya kuona kwamba wanaepuka ama hawafanyi vile inatakikana. So vile hivyo lazima tutakuwa na mpangilio. Watu wetu ambao wanatupatia hii huduma ama huu mfumo, lazima tutaweka maneno ya security, because security ni kitu ya muhimu. Tunaweza kuwa tunaweka hii pesa inaingilia kwa mtandao, lakini haingii, ama hata ikiingia kwa bank, lakini ingine inapotea because tuko na cyber crime. So ni kitu ambao tutafanya kazi pamoja na hawa ambao wanatupatia na banks kwa kuensure that hii pesa wakati inaingia, inaingia na haipotei. Pia enforcement pale barabarani, vile mmesikia wale ambao najua, kama hatuna security ya kuenforce, watu watapita tu, ama wale wa revenue clerks wetu, kama tuko na wale wakorofi ambao wanataka kufanya maneno kwa njia ingine ya ndani ndani ama ya kinyume, wanaweza kuzungumza na wale watu na hawalipi. So kwanza, monitoring and evaluation ama inspection. Nataka kuambia idara ya finance ambaye kama hutakuwa na inspection ya kutosha, tuko na ukora. Wajua binadamu sio rahisi kudeal naye, afadhali udeal na wanyama pori. So inspection ni kitu ambao lazima itakuwepo, ambao itahakikisha kwamba wana inspect, wanaona kwamba kila kitu inafanyika. Sio inspection peke yake, lazima tena utaandika watu wengine ambao hawajulikani wa intelligence, ambao watakuwa wanatembea bila hawa kujua, so that wanaangalia, wanajua kwamba kama iko mahali and mtu anafanya ukora, hata hao watu wa intelligence wanaingia matatu, wanakuja hapo wahakikishe kwamba wakati hiyo ukora anafanya, mtu wa intelligence tayari amepiga yeye picha. So we have many other things to do kuhakikisha kwamba this works, but I'm sure that is going to work. So with that, nafikiri tutainua mapato yetu ya revenue, na tukiinua hiyo mapato, nina hakika mabadiliko mtaiona. So naweza sema kwamba I'm very happy with the program, and vile Deputy Speaker amesema, watafanya evaluation kuangalia, kuona kabla hatujaleta hii mfumo mpya, pesa tulikuwa napata kiasi gani, na sasa mfumo huu umekuja, tunapata kiasi gani.
Kama tukikuta kwamba tunapata kidogo, bila shaka hakuna kitu tumefanya. Inatakiwa sasa we double, hata tuweke mara tatu, mara nne, mara tano of what we have been collecting. So idara pia ya finance, waziri, lazima pia uweke target. Kila mmoja wenu huyu wa revenue clerk umwekee target ya kila siku, na ule supervisor wako wa sub-county umwekee target ya kila siku, so that we also know, are they working? Usipoweka target pia hawa watakaa tu, wa few will work hard, lakini wengine hawatafanya vile inatakikana. So we have to give them targets. Na tukimonitor mtu hatimizi ile target continuously for 2 or 3 months, huyo ni mtu ya kwenda nyumbani. Hakuna haja ya kuweka huyu mtu aendelee na kazi. So that way watu watakuwa wakifanya kazi na wakijua kwamba if I don't deliver, unaenda. Equally, sio wa hao peke yake revenue, kila mmoja wenu, kila waziri, nimeshaandikizana na nyinyi performance contract. Kila chief officer nimeandikizana na nyinyi performance contract, na nimeweka pale kwa hiyo contract ile pesa idara yako inatakiwa isanye ama irokote kwa kila quarter. So pia wewe waziri, kama baada ya quarter mimi sitaona wewe umesanya hiyo pesa tena, unajua what I'm going to do. So what I'm saying, all of us, sio peke yake ati watu wa finance, all of us, all the departments, we have set a target, na lazima hiyo target itimizwe, na ikitimizwa, basi tutaendelea. Na nataka kukubaliana na ile pendekezo Deputy Speaker amesema. Ni kweli inatakikana kwa hizi markets at least tuwe na pesa ambao ile kamati inaweza tumia, because hawa wanafanya kazi, wanahakikisha kwamba kila kitu inafanyika, na ile act ambao umesema iko, ile inatakikana walete regulations so that tuweke hiyo kwa regulations so that hawa kamati ambazo zinasimamia hizi markets zinaweza pata pesa kidogo ya kufanya kazi ile ya kawaida, wakikutana wakunywe chai. So hiyo ndi tutafanya kazi pamoja na assembly. I'll talk to you and we see how to do it. I agree. Hawa wanafanya kazi lakini hakuna chochote hata tunawasaidia nao. So it's good that tuwafanye nao wawe na nia mzuri ya kusaidia ili market zetu ziwe na huduma bora. Kwa huu huduma mpya tumeanza, bado tumeanza na tutakuwa na changamoto hapa na pale. So I want also to caution department, msiseme tu kwa vile sasa tumeleta huu huduma mpya ama huu mfumo mpya, you are not out there kuangalia kama iko makosa mahali popote. So we must be alert, because vile mmesikia hapa deputy akisema, kaunti nyingi zimeleta hizi huduma za kusanya hii pesa, lakini nyingi pia zimefailed. So tusifikirie kwamba ati sisi ndio tuko, you know, immune. Tusipokuwa imara na tuwe macho, tunaweza kuta kwamba tena ina fail, because imefail kwa many, many counties, I'm sure, because I know them. So let us be also awake. Mumesema kwa sasa watu watakuwa wanakuja kuchukua hizi certificates Na hizi kwa ofisi. Officially, hii system as it works, inatakikana mtu aprint certificate yake pahali popote ako. So I'm assuming that bado mnaendelea kudevelop, na nataka at least wale SensePay waseme bado wanaendelea kudevelop. Baadaye hatutakuwa na haja ya mtu yeyote kuja hapa headquarter kuchukua, mnaita certificate ama mnaita nini? Permit, permit. Yeah, permit, yeah. Hatutakuwa na haja ya mtu yoyote kukuja kuchukua hapa permit. Inatakiwa permit hiyo awe kama ameshalipa kila kitu, aprint mwenyewe, either kwa cyber ama kama ako kwa nyumbani ako na internet na printer, aprint mwenyewe. Haitakiwi kuja hapa. So ni kitu ambao nafikiria kwamba wataangalia baadaye, ndio everything ziwe ziko automated. That way hatutakuwa na haja ya watu kukuja kwa ofisi hapa. Hata pia vile vijana wetu wa bodaboda wamesema, lazima tuangalie. Wajua vijana wa bodaboda wako mbioni, they have no time kusimama kungoja. So vile wamependekeza, let us check and see how best. Because sisi, we are very lucky. We have a boda boda team, a boda boda in this county who are very cooperative. Tumefanya nao kazi vizuri na wenyewe wamekubali vile tu ya kulipa hii kodi. And therefore I want to make sure that na hawa, they don't get inconvenienced in any way because we are working with them very well. So muangalie vile hiyo, kama mtawapatia paybill number or whatever, so that wanalipia mahali wako or whatever it is, so that wakikuja wanapita haraka. So make sure you do that. Finally, pia deputy alizungumzia maneno is there, it is working, but it's only working in the referral here. Lakini sasa tutaitumia kwa all other hospitals so that we get money and we use that money to buy drugs and everything in those hospitals. So hiyo iko inatumika, but we are going to expand it. Finally, mmoja ya wale viongozi wa markets, nafikiri ni wa Luanda, alisema kwamba ni vizuri pia na sisi tuangalie tena wafanyabiashara, tusiwe tunawatax tu kuanzia Monday to Monday bila hata kuachilia hata kupumzika kidogo. Si ndio amesema hivyo? So mimi nimezungumza na hawa, na waziri hapo na chief officer, nikawaambia hata hawa wako, they are right. Inatakiwa siku moja hata ukifanya kazi, si siku moja ya kupumzika iko. Tukasema hata siku moja wawachiliwe wapumzike. So tumekubaliana kwamba Sunday tutawachilia so that wale wanafanya biashara, wale tunasema hii ya markets, ile ya wale wana either hawkers, whatever. Sunday tutawachilia, hatutauliza pesa. Nafikiri nilikuwa namwambia maneno mzuri, naona kama hamkubali. So tumesema Sunday. Sunday ndio siku ambayo hatutaitisha kodi ama ushuru yeyote, Sunday peke yake, because Sunday ndio siku ambayo watu wanapumzika. So nataka kuachilia hapo na kusema kwamba sasa ni wakati nafikiri wa kuzindua huduma huu so that tuendelee na kazi. Asanteni sana.
Thank you, Excellency. Before you exit the stage, I want to invite the CEC on stage. SensePay, tafadhali karibia. Mheshimiwa Deputy Speaker, karibia, na Chair, Finance and Budget of the County Assembly.
Kindly join the team on the podium. Kwanza. Thank you. Haya. Ndio hiyo. Ndio huyo. Ule jamaa wa smokes. Ule jamaa wa smokes. Just take them outside of that box. Those are the new POS machines. Just hold them. Thank you. Haya. Mundia, nataka hiyo kamera pale juu. Before you go away, SensePay are supposed to do now a live demonstration of that POS. I-print receipt. Panda tu juu, panda tu juu. We want that camera on the screen of that POS, but we want the governor also to follow what they are doing. So, kidogo, can this be moved? Just move it, and we have the governor on one side. Have the governor on one side. Alafu hiyo kamera vile utaifanya, hao watu waone hiyo maneno kwa screen. Cameraman, kamera iko juu ya screen. Haya, wanaonesha governor live, but the people are also going to be following. So nipe hiyo kamera ya Mundia tafadhali. Okay. Tunangoja itoe hiyo risiti, proof of confirmation that that system is working very fine. Aha. Anaweka PIN number ya M-Pesa. Alafu imetoa risiti. Imetoa risiti confirming that the system is working and the system is officially now launched. Thank you, thank you, thank you very much. Thank you very much. Deputy Speaker ameconfirm it's a genuine receipt with all the security features on it, being a QR code. Chair Budget and Finance has also confirmed it's genuine. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you very much. Asante sana. Asante sana. Thank you very much. Ladies and gentlemen, and conclude this, I'm also going to request the ones who had been requested to do the closing prayer for us to also come forward so that we conclude this.
Yeah, thank you very much, Frank. Your Excellency, Governor, the Honorable Speaker, Deputy Speaker, the Honorable Members, the Chairman of the Board, and the Commissioners who are here today, County Executive Committee members. Today for us as a county, I think these are major milestone for us, and automation is a reality. So I take this opportunity to thank each and everyone who has helped us to walk this journey this far that we have come. But as it has been well canvassed here, Your Excellency, it is just starting.
And it is gonna be long. So we want to ask all of us to stand up and be counted. Na sisi tunaambia wananchi wa Vihiga, kama kweli ni kuunga kaunti yako mkono kwa mambo ya maendeleo, tukubali mfumo wa kidijitali. Na vile nimesema na nitaendelea kusema tukiendelea hapo mbele, ukitaka kuwa na uhakika kuwa ile pesa ambayo umelipa imefika kwa kaunti, lipa kwa simu. Na tumeambia wale collectors wetu tuko na enough alternatives za kulipa ushuru. Kwa hivyo mtu asikuambie ati POS hazifanyi, mwambie *604 inafanya. Na akikwambia *604 haifanyi, mwambie ile ingine paybill iko, 003838 iko. Na akikwambia paybill Safaricom leo ina shida, mwambie wacha niende niweke kwa KCB mtaani. Kwa hivyo we have more than enough alternatives za kulipa ushuru kwa kaunti yetu. Kwa hivyo, Governor, utaniruhusu nikushukuru, you have been a champion number one kwa mambo ya automation. In fact, it has been long to be realized, but finally we are here. The county government in general, I want to thank you. I have read the mood in the house, and the county is for automation. Kwa hivyo department zote za county, the time is now to stand up and be counted in terms of supporting revenue automation. Honorable members of the County Assembly, tumewaalika kuwitness na tunaomba pia nyinyi mtushike mkono. Wakati mnasikia watu wetu collectors wamekaza kamba kwa soko ama kwa duka ya mtu, lipa kwa hii njia, asiwapigie simu kusema ati hiyo hapana. Tukubaliane kama county that hii ndio njia ambayo tunaenda. Kwa hivyo, kwa hayo machache, Your Excellency the Governor, I return the program to Frank. Asanteni sana.
Thank you very much. Nitaomba tusimame kwa maombi. Shehe, njoo tupe zile neema fupi fupi na ndefu ndefu tena.
Tuombe. E Mola wetu, Mola ambaye una uwezo juu ya kila kitu, ya Allah, tulikuomba kwa ajili ya kutusaidia kuweza kufanya kikao kizuri. Ya Allah, tunashukuru kwa yale ambayo yametendeka. Tunajua kwamba sisi ni viumbe ambayo ni dhaifu. Tunahitaji zaidi nguvu zako katika jambo ambalo tunatarajia kufanya. Ya Allah, tunajua kwamba sisi vile vile tuna mapato ambayo ni machache. Bariki mifuko zetu ili tuweze kuchangia kaunti yetu kuendelea. Ya Allah, bariki kila mmoja ambaye atakuwa ni mwenye kusaidia kaunti hii. Bariki gavana wetu pamoja na mawaziri pamoja na wale ambao wanafanya chini yake. Ya Allah, wapatie ujasiri ili waweze kupata nguvu za kuweza kusimamisha kaunti hii ili ikuwe mfano kwa kaunti zingine. Ya Allah, tunaombea kila mmoja wetu ambaye anatoka hapa akienda nyumbani. Fanya safari yake ikuwe ni safari njema, afike nyumbani akiwa salama. Na kila ambaye ana mahitaji mbalimbali, ya Allah, umjibie. Tunajua kwamba wewe ndio mwenye kujibu dua. Amina ya Rabbal Alamin. Amina ya Rabbal Alamin.
Mungu wetu, kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, alizungumzia maneno ya kulipa. Yale ambayo ni malipo ya Kaisari ilipwe, malipo ya Mungu ilipwe. Vihiga County tayari siku ya leo wamekubaliana kulipa malipo ya kusaidia kaunti hii ya Vihiga. Utusaidie Mungu, tuwe watu ambao tutakuwa waaminifu kufanya kazi hiyo. Asante kwa kukuwezesha vile tuliomba. Uwe na sisi, tumemaliza. Baraka kuu iwe na gavana. Baraka kuu iwe na viongozi wa kaunti hii. Tukitoka hapa tukienda, tuende kwa usalama. Nikiomba haya kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.
National anthem, please.
Allow the governor and his delegation to exit. The rest of our guests, you remain seated for a minute for some housekeeping announcements. Na tutakuomba tafadhali ile chupa ambayo ulipewa ya plastiki, Mheshimiwa Governor ni champion wa mazingira. Ile chupa ulio nayo ya plastiki, tafadhali, kama huwezi beba ukadispose mahali pema, utaiweka hapa nyuma. Utaibeba tafadhali, uiweke hapa nyuma, tutazizoa pamoja, tuzitupe mahali ambapo panahitajika. Do not litter. Tafadhali, kama ulipewa soda, hiyo chupa simama nayo. Let us leave our venue clean. Ni sawa. Weka hapo nyuma ya dais. We are going to consolidate and dispose where they are supposed to be disposed.
Kuanzia sasa, hutahitajika kulipa ushuru kwa pesa taslimu, yaani cash money, bali utatumia tu njia nyepesi ya simu.
Wangwana, hamjambo?
Simu ndio mtindo wa kisasa.
Asante.
Hata kwa hivi sasa mtu asipokuwa na simu ni kama najisikia ni mgonjwa. Tunataka tutumie hii simu kwa sababu kama tumepewa simu, kila mtu ana simu, anajua namna ya kupiga simu, kupokea simu. Tutatumia simu vile na tunavyotumia kama tumetumiwa hela za M-Pesa, unaenda unapokea ama unaenda kutumia mtu wako.
Ukitaka kulipa ushuru, bonyeza *604# ya M-Pesa, paybill number ikiwa 003838 na account number ikiwa nambari ya invoice uliyopewa. Kama ni kulipa kwa benki, tumia benki ya KCB kwa account number 1140749552.
Tukiweka hii mikakati vizuri ipasavyo, tuko na uwezo kama kaunti kukusanya milioni 500. Nataka kuwahimiza wananchi wa Vihiga